Shemeji.
Ndio bwana shemeji.
Tumeitana hapa familia. Kuna jambo limetokea.
Ndio.
Nafikiri mbele yako kuna mgeni.
Naam.
Huyu binti amekuja hapa kuna jambo akatueleza. Lakini ndio maana sisi tusio wasemaji wake. Ni bora mwenyewe azungumze.
Eti una tatizo gani? Vipi? Tatizo nini?
Bwana shemeji, naomba tulie. Binti, naomba kuwa na amani. Zungumza ile jambo kama vile ambavyo mtuambia sisi. Usifie chochote.
Kwanza kabisa samahani kwa kukatiza shughuli zenu wote. Kama nilivyoongea mwanzo, na ujauzito wa Kange.
Unasemaje wewe? Una mimba yangu? Hivi una akili timamu kweli wewe?
We kaka, usimtishe mwenzio. Mwache azungumze. Dada ongea.
Hajamaliza, mwache aendelee kusema ya kwake. Kama sio utaongea na wewe utasema. Endelea.
Haya, ongea, ongea. Wewe muda wote si ulikuwa unaongea wewe? Mbona unakaa kimya sasa hivi? Umekuwa redio? Kuna mtu amekuja kupunguza sauti hapo? Unataka mpaka mtu aje kuongeza sauti? Ongea kama ulivyokuwa unaongea mwanzo. Ongea!
Kange, na ujauzito wako na sina wote wa kumpa zaidi yako.
Kange, na ujauzito wako. Wewe ujauzito wewe mimi umekutana mimi lini? Saa ngapi? Wapi? Wewe unanijua mimi wewe? Unanijua? Uliwahi kuniona wapi? Mbona unakuja hapa unaongea vitu vya ajabu tu? Au unataka kufia kwenye mikono ya watu? Utakuja nikubamize mkofi wewe.
We kaka, usimtishe mwenzio. Kipindi unaweka ukumtisha kama hivyo. Leo atakuongea kilichotokea kwa unachokifanya, unaanza kumkolomea kolomea mwenzio hapa.
Bwana shemeji, mwache amalizie. Mbona unamtisha hivi? Ndio maana anashinda kuongea, au unamtisha sana. Binti, asikutishe, sawa? Upo na sisi hapo, upo sehemu salama, wewe ongea yako yote ambayo umetuambia. Endelea. Wala usiache kuongea kama ulivyoongea mwanzo.
Hivi leo ni lini kwanza?
Shemeji, usipende kuvuruga mada. Swala lililopo hapa ni mimba. Sio kuzama sio habari ya juma ngapi leo.
Aha. Ujue leo nimeamka bila kuoga. Na hisi litakuwa ni gundu. Na ile gundu linaonekana mchana kweupe. Yaani mtu anatoka huko ambako hajui ametokea wapi, anakuja hapa anaanza kuongea ujinga kama huu. Wewe binti, usitake unitafute. Usinitafute nakwambia.
Huyu chizi.
Bwana shemeji.
Mimi siwezi kujua.
Huyu sio mtoto mdogo, ana akili zake timamu. Kavuka nyumba ngapi kaja hapa?
Bwana shemeji, tafadhali naomba mwache aongee kwa huru. Ujue kwamba hapa mtaani huja kija peke yako. Katoka kina nani, kawaacha kina Jeje, kaacha kina Manywele, kaacha kina Amosi, kaja kwa hiyo kuna nini? Alafu Kange, kuna Kange wangapi hapa?
Binti, una uhakika na unachokiongea kama mimba ni ya kakangu?
Jamani.
Ndio, na uhakika na sina, ndio, na sina sehemu yoyote ya kwenda zaidi ni yeye tu.
Una uhakika kabisa? Sasa ni hivi, huyu binti atakaa hapa nyumbani kwetu. Aondoki sehemu yoyote, na nishaongea. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayenipinga mimi.
Mbona unaniangalia hivyo?
Kwa hiyo hujui au? Hujui ulichokifanya?
Najua nini sasa?
Hivi wewe unanitakia kitu gani hasa? Unakaa unaongea eti sijui mimba ya kwake, sijui mimba kitu gani. Unajua kabisa kwamba hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Na wewe ni shahidi wa hilo, unajua kila kitu. Kwa sababu ukisema mimba mimi ya kwangu, haya ni siku gani ambayo mimi naye tulifanya kuweza kupata hiyo mimba?
Kange, nikwambie mara ngapi? Hii mimba ni ya kwako, unataka nipeleke wapi?
Angalia sasa huko alivyokuwa hana hata aibu. Kwa unataka nikwambie mara ngapi hii mimba ni ya kwako?
Mambo yote yashaongelewa katika kikao na yameshakwisha. Nitabaki hapa nilee hii mimba. Sasa unataka niende wapi kwengine?
Nikuulize swali. Hiyo mimba mimi nimeiweka kwa namna gani? Kwa njia ya maombi au kwamba mimi ni pastor nimekuita nikakuombea ukapata hiyo mimba? Au unajiongelesha ongelesha tu upumbavu?
Kuna nini hapo? Kaka. Nini sasa hapo saizi?
Mnapiga kelele tangu niko ndani nasikia kelele zenu nyinyi tu. Jamani, unawaambia nini mtoto wa watu?
Sister naye bwana, nyinyi mnazingua bwana.
Haka? Huyo binti wetu kapita nyumba ngapi mpaka aje hapa kwetu sisi hapa? Kapita ngapi?
Wewe unajua wananitakia nini? Kama ni yake anataka mimi nife. Ndio sababu anajua kabisa akikaa hapa atakuwa anapika chakula, anapika fanya hivi. Kwa hiyo labda pengine anataka apike chakula, atie sumu pale, mimi nile nife. Kwa hiyo nyinyi mnashadadia, hamjui mtu ana lengo gani. Muangalieni kwanza mtu, mchunguzeni, afu mjue ana nini, sio mnapokea pokea tu watu kama hivi bana.
Akutilie sumu wewe. Yaani hapa huyo binti hatoki. Na hiyo mimba ni ya kwako baba. Utake usitake. Ushalikoroga huko inabidi ulinywe tu. Wifi, hapa hatoki mtu. Kuwa na amani hapa kwako.
Kumbe anataka nini sasa kama sio hicho? Anataka nini? Kwa sababu vitu vingine pia mwe mnaangalia dada.
Sio kuangalia hapa haondoki mtu.
Mnazingua bana. Ah, unakwama na wewe unashadadia vitu vya ajabu bana.
Wifi, hapa utoki. Mimba ni ya kwako na utaelea na hapa haondoki mtu.
Mimi sipendi mambo ya
Njoo mama. Kuwa na amani. Ha? Asituchanganye changanye sisi hapa watoto akili zetu tukaangalia sura pumbavu. Tuondoke ndani. Yaani sio watu wengine sio wakoje sijui.
Ndio bwana shemeji.
Mimi nimekuita hapa katuzungumze. Wewe ni mwana mwenzangu.
Ndio.
Hivi niambie ukweli, pale wewe hujapita hapa kwa mtoto?
Bwana shemeji, nakuheshimu sana. Nadhani na wewe mwenyewe ni shahidi wa hilo. Unajua wewe ni shemeji yangu. Umeniolea dada yangu. Lakini huku tunapokwenda naona kabisa unataka tuvunjiane heshima.
Hilo natambua, lakini mimi sina dhumuni la kwamba kutambani kukuvunjia heshima. Ila yule binti karuka nyumba ngapi mpaka aje kwako? Kange, hebu niweke wazi tu, kama wewe ile mimba ni ya kwako, niambie mimi shemeji yako.
Sasa bwana shemeji, usitaki kunizimishia kuwa ule msemo unaosema watu wakipendana huwa wanafanana sura mpaka tabia. Kwa hiyo maana unamaanisha wewe mawazo yako wewe ni sawa sana na dada yangu. Kwa hiyo mnafanana mpaka tabia. Kwa hiyo anachokiwaza dada yangu wewe na unakiwaza hicho hicho.
Hapo shemeji kidogo utakuwa unanitusi. Na tena utakuwa unakosea. Lakini dhumuni hapa sisi ni kusaidia wewe. Na kama unaona shida yule binti kulea ile mimba, sisi tutalea. Mimi nilikuwa kijana kama wewe. Nimecheza cheza michezo yote nafahamu yote. Kwa hiyo kwamba najua kuna kipindi na wewe kijana una mahitaji yako, kwa hiyo labda uliteleza pale. Niambia shemeji, mimi niteleza tu pale kabla kidogo tu.
Ninyi ni watu wazima. Mnatakiwa mkae mfikirie kwamba mimi ni sawasawa na kijana wenu pale nyumbani. Sawa sio? Sasa msipende kuangalia upande wa pili. Jaribuni kuangalia cha kwenu. Alafu mtu tu anakuja hujui ametoka wapi, anaongea anasema eti mimba ile ni ya kwangu, mimi mimba ni ya kwangu. Nyinyi mnakaa mnakubali. Mnashindwa kunisikiliza mimi ambaye ndio mhusika ambaye nimezungumziwa pale. Kwa hiyo ina maana chochote cha uongo kinachoongelewa nje nyinyi mnakichukulia tu ndio, ndio. Ina maana unashindwa kufikiria kwamba pengine kuna uongo ndani yake.
Na kama unaona shida yule binti kulea ile mimba, sisi tutalea.
Nataka kunisaidia kivipi? Kunisaidia au unataka kunikandamiza?
Kusaidia sio tutalea mtoto, tutalea yani tutalea mimba hadi mtoto.
Sasa unaleaje mtoto ambaye mimi si wa kwangu, sio damu yangu?
Unajua mimi sipendi masuala ya aibu hapa, yani mtoto wa watu kama ulifanya ukafanya vile ukamnani ukampa shida. Lakini kama unaona vipi, kubali tu.
Bwana shemeji.
Si unakula vizuri wewe?
Bwana shemeji. Usitake sasa nikasirike. Maumivu humfanya mtu abadilike. Na mtu akibadilika, kila kitu hubadilika. Sasa msitake nibadilike humu ndani.
Sawa. Sasa kama umefanya mwanaume si unakubali tu. Vijana mimi nishakubali siku nyingi tu. Kata mimi kama nifasi nifanya bwana.
We, kwa hiyo umekubalia kabisa?
Shoga amekubali na hivi ninavyokuambia ninakaa kwao.
Kwa hiyo umekubalia?
Yaani nakushukuru sana shoga yangu. Wewe ni mshauri bora sana kwangu mimi. Leo hii naishi maisha mazuri yale. Bila wewe sijui ingekuwaje.
Shoga yangu hongera. Ama kweli nimeamini dunia haina huruma. Leo ndo nathibitisha wamekukubalia.
Ndio shoga yangu.
Ehe, nipe kwanza. Kwa hiyo ilikuwaje kuwaje kwenye hicho kikao chenu au mambo yenu ilikuwaje kuwaje?
Shoga, kulikuwa kuna kikao hapo katikati shoga, nilivyokaa macho makavu. We. Hey, nashukuru Mungu yule dada mtu na yule shemeji mtu wote wapo upande wangu.
Shoga yangu kwa hilo kwanza umefaulu. Hongera. Maana ile jambo sio jambo dogo. Jambo zito shoga yangu. Tena mimi ndo maana nilikwambia laiti ungejua mapema. He, mbona saizi hata kijijini haupo? Mimi ndo mama mipango. Na nikiseti mipango lazima iende hivi.
He.
Saizi lolote likinishinda nitakuja kwako. Kwa sababu nimekuja kwako saizi naona mambo yanaenda hivi. Njia zote zimefunguka. Sasa ninavyoishi kwa amani hivi, shogangu, acha niwahi tu nyumbani. Maana nisije nikachelewa.
Naye mimi si ndo nilokuita jamani.
Ndio.
Sasa haraka haraka hiyo ya nini? Na wakati mimi ndio mipango yote pale nimeseti seti mimi. Eh? Na nikiamua kubomoa na bomoa au unasemaje?
Na umeanza sasa nini sasa?
Ha? Sasa mimi shoga yangu sijaweza kuongea leo, nataka kuondoka.
Haya basi ongea haraka haraka. Si unajua tena pale mimi mgeni.
Bwana hujanimalizia yule kaka vipi sasa yule kaka yule to huyo baba mtu mwenyewe. Anasemaje Kange? Niambie habari za Kange.
La, amenikazia. Yaani anakaza mpaka naogopa muda mwingine.
Kaka na gaidi lile.
Yaani akiongea anavyonitolea macho mpaka narudi nyuma.
Usiogope na wewe. Akutolea macho yake naweza kwambia shoga yangu hivyo hivyo. Mwendo ule ule, sio tena na uogope useme oh hakuna hapa nganga nganga nganga, mwendo ule ule mpaka uende mjini shoga yangu kaone mataa upo.
Kweli?
Ndio hivyo.
Basi acha nijitahidi. Maana asipokuwa dada yake inakuwa sina hata amani.
Jikaze.
Unataka kuniambia yani wewe haujawahi hata siku moja?
Ndugu yangu, unajua Bwana Saganda, ulivyokuja hapa ukaniambia unataka kuzungumza na mimi, nilijua unakaa yani siku leo uweze kukumbuka mambo ya zamani ambayo tulikuwa tunafanya kipindi hicho. Wewe ukiwa kama mkubwa wangu ulikuwa unaweza kunifundisha mimi jinsi gani ya kutengeneza magari ya udongo. Nikajua labda leo pengine unakumbushia enzi. Lakini ndugu yangu, kumbe umekuja hapa kwanza kuzungumzia vitu vya ajabu kama hivyo.
Labda nikwambie kitu Kasimu. Unajua huu ni msala. Sawa? Hebu jiulize, yule mwanamke kapita nyumba ngapi mpaka kafika kwako?
Unajua hili swala la nyumba ngapi limekuwa sasa ni wimbo wa taifa. Kila mtu nyumba ngapi, nyumba ngapi, nyumba ngapi. Unajua sio wewe tu peke yako. Shemeji yangu ukikaa naye kidogo ukiongea anakwambia yule mwanamke amepita nyumba ngapi. Dada yangu naye amepita nyumba ngapi. Isitoshe na wewe pia naye kila muda kila saa unaniambia nyumba ngapi, nyumba ngapi. Hivi nyinyi kama wakubwa mmeshindwa kufikiria kujua kuwa yule mwanamke pengine alikuwa ana lengo gani na mimi baya?
Sikiliza, kwamba mtu anaongea vile, yani kwa sababu gani unakuta yule mwanamke moja kwa moja kakufesi wewe? Kwa nini akufika kwangu kwanza mimi sipo? Ha? Nyumbani kwangu mimi hapa juu.
Nikwambie vipi, labda pengine labda niache kuongea na mdomo nianze kuongea na masikio. Saganda, nimesema hivi, hichi kitu sijafanya. Labda pengine unaweza ukanielewa. Mnachotakiwa kujua kwa yule naye ni mwanadamu. Unalitambua hilo, yule ni mwanadamu.
Sawa, nalitambua kabisa.
Sasa kama yule ni mwanadamu, naye pia ana moyo, ana hisia. Huwezi jua alifikiria nini. Pengine labda alikuwa ananipenda. Sasa alitafuta jinsi gani ya kujipenyeza penyeza ili kuweza kuingia pale karibu na nyumbani. Pengine awe ananiona, awe anafanya hivi. Ingawa sio swala ambalo nalifikiria sana, lakini kama linakuja hivi naleta picha.
Sawa bwana Kangi. Ila sasa inabidi wewe nielekeze ukweli bwana, mimi bwana pale. Unajua unavyonificha mimi rafiki yako.
Ndio.
Unanikosea sana rafiki yangu.
Kwa hiyo ndugu yangu, sasa umekuwa ni mshashambe mshashambe, unachimba chimba kutaka kujua undani wa hili swala.
Wewe sasa sino unanielekeza kidogo bwana, mimi mwenzako. Wewe nielekeze ukweli. Mimba ya kwako bwana. Kwa nini ujifiche? Ha?
Kwa kawaida inavyotambulika katika dunia hii, na kikawaida tunafuata elimu kupitia wanasayansi, si ndio? Wanasayansi wenyewe wamethibitisha kuwa ndani ya dunia hii mwanamke yeyote ambaye anaweza kupata mimba basi ni lazima aweze kukutana kimwili baina ya mwanamke na mwanaume. Sasa mimba hii ni mimba ya namna gani ambayo mimi nimeweza kumpatia mtu pasi na kukutana naye kimwili?
Kumbe uko huku nyuma, nimekutafuta kule mbele sijakuona.
Niko huku napunga punga hewa, si unajua tena.
Maana nimekuangalia kule mbele hata sijakuona.
Nipo mimi, ukinikosa huko ndani basi niko huko kwenye kiti changu tu. Naona wifi yangu hupo.
Nalizika na maisha hapa nimeyapenda.
Maisha ndo kama haya mamangu, jiachie. Unachohitaji chochote unakipata.
Kwa kweli. Nashukuru kwa sababu mwanzo nilikuwa siishi maisha kama haya.
Kawaida tu, sijali wala nini.
Lakini wifi, kuna jambo linanisumbua sana mimi.
Kitu gani hicho?
Haya maisha tunaendelea nayo hapa ndani yananifanya naumia kila siku, nazidi kujisikia kama nateseka moyoni mwangu.
Wifi yangu, wewe kuwa na amani tu. Alafu nikwambie kitu, wanaume ndivyo walivyo. Sawa mamangu, Wewe kuwa na amani, mimi nipo bega kwa bega kuhusu swala hili kukutetea mwanamke mwenzangu, sawa?
Nikahisi nikibeba mimba nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha, naye pia atakuwa na furaha. Lakini nimekuwa tofauti mpaka najihisi kama nina mkosi na hii mimba. Kange ndo hataki hata kuniona, mpaka nakosa amani hapa ndani.
Wewe swala kuhusu kakaangu hata usiwe na wasiwasi nalo. Kakaangu mwenyewe namjua mwenyewe. Hizi najua ni hasira tu. Ipo siku atakuja kubadilika. Kwa hiyo kuhusu swala hilo mimi nitajitahidi kuongea naye. Atarudi katika ile hali yake. Kwa hiyo usiwe na pressure, sawa?
Nitashukuru kama itakuwa hivyo, maana nashindwa hata niseme nini. Nashukuru tu wewe umekuwa upande wangu siku zote na wewe hujawahi kunitupa mkono. Hiko ndicho kinachonipa faraja na kuendelea kukaa hapa ndani. Lakini bila hivyo ungekuwa upande wake, sijui ningekuwa katika maisha gani mpaka sasa.
Na usiseme hivyo bwana. Yaani mimi wifi yako nipo hapa, akiharibiki kitu. Yule mbele yangu mimi aongei chochote. Yaani kwa swala hilo mama yangu, wewe usijali. Yaani wewe kuwa na amani kabisa. Jiachie, fanya unavyojisikia wewe, unahitaji kitu chochote. Bwana hivi nataka kitu fulani. Yaani mimi nakupa. Na kuhusu swala kakaangu ule usijali. Mimi nitaongea naye vizuri, najua tu zile ni hasira. Nitaongea naye tu vizuri, atakuja atakubali tu mama yangu, usijali.
Nitashukuru sana wifi yangu.
Na basi changamka, kuwa na amani.
Nachangamka ndo kama hivi. Nafurahi kwa sababu una maneno mazuri, umekuwa upande wangu siku zote.
Wewe tena. Ndio maana nakupaga ushauri shoga yangu. Lakini wewe tu unakuaga si unakwamaga wapi?
Kama nimeamini sasa hivi. Yaani wewe, yaani kwangu wewe ndo wa mwisho unajua. Oh.
Haya, niambie kuna jipya gani?
Nitoe wapi jipya shoga yangu? Yote naona sasa yapo sawa.
Haya, kama yapo sawa, wewe tu.
Feti, lakini unaona ninachofanya niko sahihi kweli?
Unataka kusema nini tena? Si umeniambia kila kitu kiko sawa? Unafeli wapi? Eh? Kwani kula uli kule?
Nakula.
Tena kutwa mara tatu, si ndio?
Ndio.
Sasa tatizo liko wapi? Sasa nikwambie kitu kimoja, uache upumbavu wako. Kule ulikotoka ulikuwa unakula laka hiyo moja na muda mwingine unapiga ndefu mpaka jioni. Huku ulipokuwa saa hizi, ushukuru Mungu. Unakula mara tatu, wanakuangalia. Kwa nini una shukrani Nandi? Eh? Huku sasa hivi unakula vizuri, ushukuru Mungu. Nishukuru mimi shoga yako nakupaga ushauri mzuri. Sijawahi kukufelishaga hata siku hii moja. Na ndio maana nakupendaga hapo shoga yangu. Unanisikiliza.
Basi mimi nakuamini wewe. Si unajua wewe ndio kila kitu. Ukinipa ushauri lazima iwe vizuri.
Usijali kwa hilo. Ukiwa na lingine niambie.
Inabidi kijiji kizima wakuchague wewe tu unashauri watu hapa kijijini.
Nitakuwa katibu si mwenyekiti wa ushauri.
Au unaonaje kuhusu hilo?
Kwa kweli nawe utaendelea kunipigia debe.
Mimi tena ndio nitazunguka kijiji kizima niwaambie ulivyo vizuri.
Ila sasa hivi umenenepa nenepa shoga yangu.
Kweli. Naishi vizuri ndio maana nanenepa. Maisha pale mazuri.
Unaona sasa? Ulikuwa unakwama wapi?
Muda mwingine sikumbuki nyuma hata kidogo yani.
Unaona?
Nazidi tu kwenda mbele.
Ndio maana unaona umebadilika.
Hapana, siwezi kukubaliana na wewe. Siwezi kukubaliana na wewe kabisa. Yaani mimi najua kabisa kitu sijakifanya alafu nikae nikubali. Hivi nitakuwa na akili kweli? Siwezi. Siwezi kukubali.
Kakaangu, kumbuka yule binti sio chizi. Ana akili zake timamu. Mpaka nafikia na kuja hapa na kwambia kuhusu mimba.
Kwa hiyo hilo swala la kuwa ana akili zake timamu, kwa kila mtu ambaye unamjua yeye ana akili timamu akikwambia kitu chochote tu, dada yangu wewe utakubali, utafanya. Kwa mfano, hapa tunapokaa tuna majirani sisi. Watu wangapi wana akili timamu? Si wengi. Kwa akaja mmoja wao tu, mmoja wao akakufuata yeye akakwambia, dada yangu naomba ulale chini, utalala. Haya, inuka, kimbia, utainuka utakimbia. Eti kisa tu umejua kwamba ana akili timamu. Vitu vingine nitakuwa tufate akili zetu, tufikirie kwanza kabla ya kutenda.
Sio hivyo ndugu yangu. Hiyo mimba ni ya kwako. Iwe ya kwako, isiwe ya kwako. Mimi nitailea. Nitachukua majukumu yote mimi.
Hapo hapo unaposema hii mimba ni ya kwako, Mthibiti wa kwanza ambaye anathibitisha kuwa hii mimba ni ya kwangu au sio ya kwangu ni mimi. Kwa sababu kama ningekuwa nimefanya kweli, ningesema hii mimba kweli ni ya kwangu. Lakini mimi sijafanya. Inawezekana vipi hiyo mimba iwe ya kwangu? Swala hili haliwezekani hata kidogo. Hata kama itakuwa nimefumba macho nasikia tu sauti, kubali kubali, siwezi nikakubali kamwe.
Kama mimba ya kwako au sio ya kwako, itakuja kujulikana tu. Ila mimi nachohitaji kutoka kwako, nikubalie tu, kubali bana, mimi kubali mimba. Basi gharama zote za kwangu mimi, nitaelewa mimi ile mimba. Yaani mdogo wangu, naomba niondoe hii aibu.
Da. Ama kweli wale wanaosema maisha ni sawasawa na chumba cha mtihani ambacho kila mtu ana karatasi yake ya maswali ya kujibia, ndio haya nayaona. Kufeli au kufaulu inategemea na uwezo wa akili yako. Kama utafikiria vibaya basi utafeli, na ukifikiria vizuri utafaulu. Na hii inanidhihirishia wazi kuwa huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu ameamua kunipatia ili aweze kuniangalia ni jinsi gani nitaweza kukufuru au kurudi kuwa mcha Mungu. Lakini da, yote kwa yote, dada yangu, naweza kusema nimekuelewa, lakini nipe muda, talifanyia kazi.
Nikupe tena muda kakaangu.
Naam, nipe muda kwa sababu hili ni swala gumu, alafu limekuja ghafla. Kwa sababu sio kitu cha kukubali kirahisi kama hivyo. Unajua kabisa huu ni mzigo, kuubeba ni sawasawa na gunia la
Umeamka vibaya. Sabuni tena. Jana. Sio hapa hapa isabuni. Tusubiri mtihani.
Naona unafuafua. Hongera sana. Hongera sana. Unajua wanasema tafsiri ya mtu msafi ni mtu mwenye kupenda kufanya kazi kama hizi, kufua, kufagia fagia. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana. Hongera kwa hilo.
Asante.
Unafuafuaje kimya kimya hivi?
Nafuafua kidogo tu namalizia.
Kwa mimi ninavyojua, kwa uchache wa fikra zangu, najua mtu akiwa anafanya shughuli kidogo, wenyewe wanasema kuna kazi na dawa. Yaani unapofua basi unakuwa na kawimbo fulani hivi, hata kidogo kikuchangamshe. Kwa kule kwetu Tanga, hebu ngoja nikusaidie. Ngoja.
Amna, acha tu namalizia.
Usijali, kawaida. Ngoja nikuonyeshe kitu. Umeona kule kwetu Tanga, mtu akiwa anafanya kazi kama hivi, huwa kidogo anakuwa na kanyimbo ka kumchangamsha. Sijui unaelewa? Kwa mfano, chombo hicho chenda mrama, wasafiri tuwe macho, chombo cha zama. Utulie hasa hapa unatakiwa unaitikia ai, chombo hicho chenda mrama, wasafiri tuwe macho, chombo cha zama. Watoto wa kike utakuta anafanya fanya kidole hivi, lakini sisi watoto wa kiume tunakaza chenda mrama, wasafiri tuwe macho, chombo cha zama.
Leo umeamka vizuri.
Ya, ni kawaida, usijali, ni kawaida. Kipindi hicho wakati hiyo wimbo unatoka, mimi nilikuwa nafuta makamasi hivi. Vipi? Basi mimi nafua afu utakuwa unasuuza au vipi? Eh?
Sawa.
Mbona kama huko sawa vipi?
Amna, nipo sawa.
Kawaida kama unasuuza hivi fresh, ngoja nimalize hizi afu kama kuna nyingine ndani katoe, kazileta.
Kumbe ukitulia unakuwa na stori za kufurahisha hivi.
Sana. Unajua kitu ambacho hujui Mwajei. Mimi sina tatizo na mtu anayenipenda, ila mimi nina tatizo na mtu anayeigiza kunipenda. Na ndio maana kuna msemo mmoja unasema, love not need chocolate, flower and expensive gift, but always love need faith, trust and royalty. Na hichi ndio kitu ambacho kinatokea. Alikuwa anamaanisha nini kusema msemo huo? Alikuwa anamaanisha mapenzi hayahitaji chocolate, maua maua, wala expensive gift, yani zile zawadi za gharama sana, kama wengine wanapopeana magari. Kuna mtu anampa mtu kiwanja kikubwa, Mwingine anaweza akamnunulia mtu ndege, lakini kutokana na uwezo wako. Kikubwa katika mapenzi ni kuaminiana, kuwa na imani baina ya mtu na mtu, na kingine ni kujitolea, na kujitolea kwenyewe ndio kama hivi. Ai, kwa hiyo ni kawaida tu, usijali.
Si nini dadangu? Yaani ninavyokuambia hapa, huyo Kangi ananipenda na mimi nampenda pia. Na hii mimba ameikubali.
Makubwa. Tena unajua makubwa? Unajua fika kilichokupeleka pale ni mimba na sio kingine. Bibi wewe tena ukaingia mazima na kupendana juu. Haya, vipi kuhusu Suma?
Yaani huyo Suma sitaki kumsikia wala simuwazi, simfikirii hata mara hii. Simtaki kwa sasa na maisha mapya mama. Uliko nitafutia ndipo ninapokaa.
Sitaki kuamini. Sitaki kuamini kabisa. Unajua ndio maana nilikwambia siku ile ya kwanza tu kumuona ule mkaka anavyotokea zake mjini. Nikasema huyu mkaka anaonekana mcheshi mcheshi. Mbona kama mcha Mungu, mstaarabu mstaarabu. Na ndio maana nikakwambia, nikakupangia plani tumpelekee hilo tumbo.
Yaani unadhani mimi nawaza? Yaani nakuamini hivyo, unajua nakuamini. Tena nakushukuru sana. Yaani bila wewe sijui kama saizi ningekuwa wapi. Maana wewe mama mipango kweli kweli.
Sijawahi kufelisha mdogo wangu.
Hata mara moja.
Sasa yule Suma anajilizaje?
Hatari. Nimemwambia kabisa simtaki na hii mimba sio ya kwake. Hii mimba ina baba, sio Suma. Nitampeleka wapi mimi yule? Kula yake yenyewe ni shida. Mimi ndo nijue kula yake. Mimi nijue kuvaa kwake na alivyo mfupi vile sijui nilikosea wapi yani. Acha tu.
Wewe jamani, tena unishukuru sana. Unishukuru maana ningekosa kujuana na wewe ingekula kwa.
Sasa ni kwa nini umeamua kunileta huku?
Wewe ni mwanaume sahihi sana kwangu. Nimegundua hilo kwa kipindi kichache nilichokuwa na wewe. Mimi si mjamzito kama unavyofikiria.
He? Si mjamzito tena? Ina maana hii mimba imetoka au imekuwaje?
Hapana. Ilikuwa ni michezo tu.
Unajua Mwajei, kama sijakuona siku hii
Moja.
moyo wangu unapata mashaka sana. Yaani naibia naibia naibia.
Nikwambie kitu. Napenda kukaa karibu na wewe kwa sababu una mashairi mazuri sana kila wakati.
Eti.
Ndio.
Usijali, hata mimi huwa napenda sana kuwa karibu na wewe.
Sema, ukweli nakupenda. Nakupenda bila kuangalia chochote kilichoko mbele yangu.
Mimi najua unanipenda sana. Tena sana. Nashukuru kwa hilo.
Oh. Za hapa jamani.
Safi kaka, karibu.
Asante kwema.
Kwema.
Karibu shemeji.
Asante. Vipi ugali ushaniandalia? Maana nimechoka dadangu.
Karibu nikuulize.
Ugali tayari?
Karibu ni tayari.
Sasa sikia. Kule mjomba aliniambia nipitie, kuna vitu, kuna miogo ananiambia nipitie kule. Sasa mimi nikamwambia kwa sababu nimechoka, ukifika wewe ukaichukue.
Sawa kaka, lakini siteta baadaye, sawa tu.
Nenda tu mara moja, mimi utanikuta. Sababu nimechoka, ibidi niende mimi.
Sawa kaka. Sawa, pumzika basi, mimi nitaenda.
Usijali.
Nakuja basi nisaidie.
Ah, poa.
Hivyo vitu weka vizuri.
Sawa.
Naona umelizika mwenyewe, umejiachia.
Hapana shemeji.
Hivi nataka nikuulize swali moja. Muda huu hapa kila kijana katika kijiji hiki yuko shamba, wewe uko hapa na dada yangu. Unamdanganya danganya tu. Unahisi dada yangu huyu ukishamfanyia labda unataka kuja awe mke wako, wewe utakuja kuishi naye maisha gani? Kwa sababu wewe hapa kijijini unajulikana kabisa wewe hauwezi kufanya kazi yoyote. Ukipita huku umetokea huku, umetokea kule, umetokea kule, yani haujulikani kazi gani unafanya hapa kijijini. Afu unamzungukia zungukia tu dada yangu. Una malengo naye gani dada yangu?
Lakini shemeji, mimi sina nia mbaya na dada yako. Mimi lengo na mazumuni yangu mimi dada yako ni muoe.
Unampoteza dada yangu. Na usione kama hapa nilitoa tabasamu ukajua tabasamu langu ni la haki na ninatoka moyoni. Nina kinyongo na wewe. Na nilikuwa natafuta nafasi tu nikae nikupange na nikwambie ukweli wa moyo wangu. Unaniharibia dada yangu. Bado ana malengo yake mengi.
Shemeji, kwani kuna ubaya gani? Na nishakwambia kwamba nia na mazumuni mimi nataka nimuoe. Na nitaita posa. Usijali kwa hilo.
Posa utaita lini? Tangu umeanza kuja kuja hapa kupiga piga kuzugazuga umeanza leo hapa? Wewe umeanza leo kuja hapa?
Sijaanza leo.
Au kwa sababu leo mimi nimeongea na unajifanya unajikosha? Sikia nikwambie. Mimi nakufahamu vizuri. Labda wewe utakuwa unifahamu vizuri. Nakuomba achana na dada yangu. Usimpotezee muda wake. Unanielewa ninachokwambia? Nimecheka, nimeongea kwa nidhamu kwa sababu dada yangu sijawahi kumfokea, sijawahi kumuonyesha ishara yoyote mbaya. Na nataka tuendelee kuishi hivyo kwa sababu wazazi wetu walitulea hivyo. Ila wewe unataka kuigombanisha familia yangu. Nishakuona. Kwa sababu mmeambiwa wanawake mwalimu wao ni kipofu, basi mnatumia huo mwanya kuwalaghai, si ndio? Naomba nenda. Kistaarabu tu naomba nenda. Na nisikilize. Sitaki dadangu ajue chochote kuhusu tulichoongea hapa.
Sawa.
Ila nakuomba punguza mazoea ya dadangu.
Sawa, kumbuka naye mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume.
Nafikiri umenielewa. Sitaki kukuona wapi? Karibu na dada yangu wala nyumbani kwangu wala maeneo haya nyumbani kwetu. Nafikiri umenielewa. Vipi, ushamalizia kupika?
Tayari.
Tayari kweli?
Tayari na ugali shasonga.
Sasa ungekuja nao?
Si umeniita kwanza, tungeenda ndani tukale kidogo afu ndo tuje kuendelea.
Sawa, tutaenda kula, lakini nimekuita huku nataka tuzungumze kidogo kabla tujaenda kula.
Kikao gani tena hiko?
Hamna, kawaida tu.
Haya, niambie.
Samahani kama nitakuwa na kuingilia labda kwenye mipaka yako au nakosea. Maana siku zote wanasema mheshimu mdogo na yeye pia atakuheshimu mkubwa. Sasa ukimkosea heshima mdogo alafu unataka heshima, iko ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana nikasema leo nataka tuzungumze, ni kikao cha dharura. Ni kuhusu Suma.
Suma kafanyaje tena?
Yeah, Suma. Hamna, hajafanya kitu kibaya, lakini wewe kama mdogo wangu, Waswahili wanasema samaki mkunje ingali bado mbichi, akishakauka hakunjiki tena, unakuwa unamvunja. Na siku zote nimejaribu kukupa falsafa njema za kimaisha. Nimejaribu kukufunza kupitia misemo, nahau, methali na vitu vingi ambavyo huwa vinamfanya mtu ubongo wake ukomae. Nashukuru Mungu mdogo wangu, huwa unanielewa na tunaishi vizuri, hatujawahi kugombana. Na ndio maana hata kama tutatofautiana, sio tunataka kuionyesha tofauti yetu mbele za watu. Sio nataka kuwapa watu neno la kusema. Na ndio maana huwa nakuita pembeni tunayamaliza.
Kaka, naona unaongea maneno mengi na mengine makubwa. Hata kwa akili yangu siwezi nikadadavua hayo mambo. Sijajua bado unamaanisha nini.
Kwanza unatakiwa umshukuru Mungu kwa kupata kaka kama mimi, kwa sababu angekuwa kaka mwingine angekuwa sasa hivi yuko busy na mambo yake, angekuwa hakujali mdogo wake. Lakini mimi najua kwenye familia yetu tuko wawili tu, mimi pamoja na wewe. Suma sio kijana mwema kwenye maisha yako. Suma sio mwanaume anayestahili kutengeneza familia na wewe. Unanielewa ninachokwambia? Siingilii mapenzi yako na wala sina nia mbaya ya kukufanya ukakasirike au uchukie. Ila ninachokitaka ni kuona mdogo wangu watu utakapotoka hapa nyumbani ukaenda kuishi maisha yako pembeni, baadaye uwe mtu ambaye upo kwenye misingi iliyonyooka. Maana hata siku moja usitegemee kwamba ukikosea kujenga nyumba kwenye msingi chini utegemee kwamba utapatia juu. Nyumba ni msingi. Unanielewa ninachokwambia?
Kaka, Suma ananipenda na mimi nampenda pia. Ukiachilia mbali furaha unayonipa wewe, mwingine pekee aliyebaki ni Suma tu katika kijiji hiki. Leo hii unasema maneno kama hayo. Suma amefanya nini kwanza?
Nimependa ulivyojibu kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani unajitambua na unajielewa pia. Lakini mdogo wangu, nataka nikwambie jambo moja ambalo huenda ukawa ulijui. Si kila njia safi huwa inastahili kupitwa bila viatu. Yaani namaanisha pekupeku. Kuna njia zingine ni safi lakini unastahili uvae viatu. Unaelewa ninachokwambia?
Kaka, lakini mambo mengine sio kila kitu lazima uchukulie uzito kiasi hiko. Maisha bado. Suma kwamba kijiji kizima hiki wanasema hawampendi kwa sababu Suma hapendi kufanya kazi. Lakini sio kwamba hapendi kufanya kazi. Muda bado ukifika ataanza kufanya kazi na tutaanzisha familia. Mimi ndo nimemchagua yeye, naamini atafanya tu kazi na tutaishi vizuri.
Kuna siku yote mimi ambayo nimekuita nikakwambia maneno kama haya?
Hapana.
Kwa nini leo nimekuita na nikakwambia hivyo? Mdogo wangu, sitaki uwe kama wale wanawake wengine ambao wanasema ni sikio la kufa, hawasikii dawa. Na sitaki uje kupotea uonekane mimi sikukwambia. Aibu hautopata peke yako, nitapata mimi pamoja na wewe. Pia hata ndugu zetu wanaotuzunguka watatucheka, watasema mimi sikushauri dada yangu. Wewe jaribu tu kufanya kitu chochote tu, umtege uone kama kweli ana uchungu na familia yako. Hebu fikiria, kila siku hapo unapika chakula unakigawa, unapika kingine kwa Suma. Ina maana paka mkioana kwenye ndoa zenu ndio utakuwa unakuja kuchukua chakula nyumbani unapeleka kwa Suma. Nguo ukishavaa wewe ikikuruka ndio unampekea kwa sababu ni mfupi.
Sawa, nimekuelewa kaka. Na imani wewe ni mkubwa kwangu. Huenda umeona mengi ndio maana unaongea hivyo. Siwezi nikapingana na kauli yako kwa sababu wewe umenizidi miaka mingi sana mimi. Na mimi ndio mdogo wako wa pekee. Hakuna mtu yoyote atakayetoka huko kuja kuniambia maneno hayo zaidi yako wewe. Basi naomba nipe muda, nitalifanyia kazi. Nitakuja kukupa majibu.
Sawa. Kaita ugali tuendelee kula.
Wewe.
Ndio hivyo.
Yaani leo najikuta mtu mwenye furaha. Yaani sijawahi kufurahi kwenye maisha yangu kama siku ya leo.
Lazima uwe na furaha kwa sababu unaenda kuitwa baba. Sio mchezo.
Hii jamani, kwa mimi naenda kuitwa baba.
Ndio.
Furaha iliyoje. Asante sana Mwajei.
Lakini kuna jambo moja linanitatiza sana. Kwa sasa mimi ni mjamzito. Hiki kiumbe kilichopo tumboni mwangu kinahitaji huduma mpaka aje kutokea mtoto. Je, tunafanyaje kuhusu hili?
Mwajei,
Nakusikia.
ondoa hofu na mashaka. Mimi nitapambana na nitahakikisha iko kiumbe kinalelewa humo tumboni mpaka kikija duniani. Mimi nitakipambania.
Suma, acha kunidanganya kuhusu hilo. Kula yako yenyewe inanitegemea mimi, kuvaa yako inanitegemea mimi. Leo kiumbe hiki unasema unapambana unakilea. Ndio nataka kujua unafanyaje mpaka unalea hii mimba.
Ni kweli kila kitu nakutegemea wewe, kuhusu mavazi mpaka kwenye kula, lakini kuhusu iko kiumbe mimi nitakipambania na kuahidi nitakipambania kwa nguvu zangu zote na juhudi zangu zote. Kumbuka kuna msemo anasema aliyekuchana mdomo ndio atakupa kula. Mimi naamini Mungu yupo atatusaidia. Usijali, sawa?
Suma, kwa sasa sifai kuishi katika misemo. Napaswa tufanye matendo. Hiki ndio kitu ambacho kimebaki kwa sasa. Unavyosema hivyo nakuwa sikuelewi. Swala kubwa lililopo ni kulea kiumbe hiki kilichopo tumboni. Usitake kuniambia kwamba Mungu ndio atakaye kuja kulea hiki kiumbe tumboni mwangu.
Mimi nilikuwa naomba ili kwa usalama wako na usalama wangu, naomba hiyo mimba tuitoe.
Unasemaje?
Ndiyo Mwajei, tuitoe hiyo mimba.
Yaani ndio umekaa umewaza umeona hilo ndio la msingi sana. Ukatoe kiumbe kilichopo tumboni mwangu. Suma, katika kutoa mimba kuna mambo mengi. Watu wanakufa hapa kijijini kwa sababu ya kuondoa mimba. Huenda pia mtoto wangu sijui atakuja kuwa nani. Kwa nini nifanyie ukatili namna hii? Wewe unashindwa kutafuta mpaka unafikia hatua kuniambia kwamba nitoe mimba. Nikajua unawaza unasema la maana, kumbe unaniambia ujinga kiasi hiko. Yaani utoe mimba hii badala ya kufikiria jinsi ya kulea unataka kuanza kutoa. Akili yako usije ukakaa na kuwaza kwamba nitafuata mawazo yako. Kaa chini, fikiria mara mbili na ujue utafanya kitu gani kuhusu kulea hiki kiumbe. Umenisikia?
Niache.
Sasa ndugu yangu, mimi naelekea huko.
Mimi ndo napita njia hii hapa. Nikishapita hii hapa paka nyumbani. Wasalimiage tu huko.
Sema kama nilivyokuambia mwanzo ndugu yangu, maisha sio poa kabisa.
Asa rafiki yangu, unajua mimi nashindwa kuelewa. Yaani tokea tunatoka kule, maisha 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 kama wimbo sasa. Hebu niambie maisha yamefanya nini?
Amosi, yaani matatizo omba tu kwa mwenzio ila isikufikie wewe. Yaani sasa hivi nimepoteza kabisa furaha. Nimepoteza kabisa amani.
Lakini rafiki yangu, unajua wewe ni rafiki yako. Sawa, jaribu kuniweka wazi. Kwenye upande wa maisha, si yote tunajua kwamba maisha yapo hivi, yapo hivi, yapo hivi. Kifupi tu kwa upande wangu mimi maisha nimeshazoea. Maisha magumu sawa, nimeshalizika nayo. Hata wewe maisha yenyewe ulikuwa umeshalizika nayo, lakini nashangaa kwa sasa hivi umeanza kubadilika badilika na sura yenyewe kama sio ya kwako hiyo. Sasa naomba niambie kuna nini hapa katikati?
Maisha yamenipiga sana ndugu yangu Amosi. Yamenipiga tena sana. Na sijui nafanyeje.
Sasa kuhusu maisha baba, kwa nini usifanye kazi ili ujipatie kipato?
Ndugu yangu Amosi, shemeji yako unamjua?
Namjua.
Shemeji yako ana ujauzito.
Sasa wewe mwenyewe kama mlengwa muhusika wa jambo hili umelichukuliaje?
Na ndio maana nikatangulia mwanzo kukuambia kwamba maisha yani nimevurugwa. Yani sina amani kabisa. Yani mpaka dunia kwa sasa yani naiona chungu, chungu kabisa. Kwa sababu naona kabisa yani ule msaada ambao nilikuwa nautegemea kwa sasa unapotea. Na sijajua sura yangu nitaiweka wapi kwa kweli. Wewe mwenyewe unajua fika Amosi. Yeye ndio alikuwa msaada wangu. Shida ndogo ndogo yeye ndio ananitatulia mimi. Nimeomba 1000 kanipa, nimeomba 500 kanipa, 200 kanipa. Muda mwingine paka nguo mimi ananiletea. Sasa hivi yule mtu namtegemea tayari yeye ana matatizo. Ana ujauzito. Unafikiri mimi hapo mimi nakuaje?
Kumbe wewe malio mzoefu. Nimeshakujua. Sasa rafiki yangu nikwambie kitu. Wewe ulikuwa unamtegemea yeye. Nadhani huu ni wakati sasa wa yeye kutegemea wewe. Na sikuala la kulalamika na kukimbia. Wewe ni mwanaume ujue na una nguvu zako. Kwani usifanye kazi rafiki yangu?
Amosi, usilijua sana usiku wa kiza. Unafikiri mimi kijiji hapa hiki nitafanya kazi gani? Ambayo ya kukizi mahitaji ili nimhudumie yule. Na mimi nishazoea kubweteka, kukaa kaa tu yeye ndio kumtegemea kwa kila kitu. Haya, msala leo umekuja huu. Na yote tena unishauri mambo mengine ambayo tofauti.
Unajua rafiki yangu, hamna kitu kibaya sana katika maisha kukalili maisha. Leo sio kesho ujue. Fanya kazi. Sawa, mimi mwenyewe hapa nilipo nafanya kazi mpaka nazikimbia. Majirani wote wanajua kwamba mimi nachapa kazi. Wanakuja kunipa vibarua mpaka navikimbia. Sasa wewe kuna kazi ya vibarua na kuna kazi ya kudaba miwa. Si unajua kudaba miwa wewe? Kwa siku unaweza kuingiza 15,000, ikipungua sana 10,000. Ukifanya hivyo unaweza ukasave maisha yako. Sasa
Hapo mimi bado hujanishawishi. Kwa sababu mimi hizo kazi nimezikimbia kitambo, muda mwingi sana. Unafikiri mimi sizioni au sizisikii? Sitaki, kazi ngumu zinaumiza. Japo kweli tunaishi kijijini lakini mtu unazeeka kwa kazi ngumu za nini? Mimi moyo wangu nakataa kazi ngumu.
Unajua nikisema wewe mtoto laini unaweza ukasema mimi nakutukana, kumbe mimi nakuchana. Fanya kazi rafiki yangu, eh? Yule mwanamke ana ujauzito wako. Wewe mwenyewe umeniambia. Kwa masikio yangu nimesikia mawili. Sasa yule pale, huu ni wakati wa kumpa faraja, wa kufariji. Wanawake wale pale wanahitaji faraja kwa muda huu. Sawa? Sasa wewe unafikiri unamweka katika hali gani mwenzio?
Sawa, mimi nimekuelewa. Najitahidi kuzingatia ushauri wako, lakini kwamba jua kwamba ndugu yako sasa hivi nimetingwa.
Ndio hivyo ndugu yangu, fanya hivyo kwa sababu unajua nikwambie kitu. Mwanzo ulikuwa unasema vitamu. Sasa hivi baada ya kushiba unaona vichungu. Sasa wewe ndugu yangu vipi?
Ushaanza, hebu nenda. Oa, baadaye bwana.
Hapo.
Da. I say. Kwa hiyo kumbe kaka yako aliamua kukuambia hivyo ili uweze kugundua mwanaume sahihi kwako.
Ndiyo, na mimi nikaamua kumsikiliza kwa sababu yeye ni mkubwa kwangu. Na kweli nimegundua ukweli wote nimeupata. Kwa sasa nimeamini wewe pekee ndio mwanaume bora sana kwangu.
Wow. Kitu kizuri unajua. Lakini nina swali dogo la kukuuliza, samahani kama hutojali. Sasa imekuwaje kama kaka yako ameweza kukuambia wewe uweze kuangalia mwanaume ambaye ni sahihi kwako, alafu ukanifata mimi mtu ambaye hatukuwa tunafahamiana kabla?
Kama unavyoelewa, maisha ya Suma unajua fika hapa kijijini ni magumu magumu magumu. Yeye mwenyewe kula kulala, hana mbele wala nyuma. Na sasa hapa nilipo nina mimba yake, na ukweli unajua kwamba nampenda kiasi gani. Hata sijui nafanyaje.
Kwa hiyo umeshamwambia au?
Sijamwambia bado.
Sikiza nikwambie rafiki yangu. Kama huyo Suma hana lolote, hana mbele, hana nyuma, ya nini sasa kumpa hiyo mimba? Tafuta mtu mwingine wa kumpa na sio kumng'ang'ania mtu ambaye hajielewi.
Swala hilo shoga yangu haiwezekani. Yote unanishauri naonaga yana maana, lakini kwa hili halina maana hata kidogo. Nawezaje mimba hii ya Suma nikampe mtu mwingine? Nani atakayekubali hapa kijijini?
Wewe acha ujinga wewe. Fikiria kwa makini. Sio unakurupuka tu. Hasa kama Suma hajielewi, maisha hana. Hajui mwenyewe atakula nini, analala wapi. Kwa nini usimpe mtu ambaye anajiweza? Tafuta mtu umpe. Yaani bila kuchelewa, fanya haraka. Mimba, kawaida ya mimba, siri ya mtoto anajua ni mama peke yake na sio mtu mwingine. Umenielewa vizuri? Wewe mpe. Hata baba watano wewe toa. Baadaye itakuja kujulikana baba halisi ni nani. Na ambaye mtu anajiweza ndio atakuwa baba yake, hata kama sio baba yake. Upo shogangu?
Kwa hilo hapana shoga yangu. Vyote umenishauri nimekusikia, lakini kwa hili hapana. Siwezi nikafanya kitu kama hiki. Ni dhambi kwanza kwa Mungu.
Kwa hiyo unataka kufanya wema, si ndio? Unataka kufanya wema? Wewe utapata tabu wewe katika maisha yako. Kuna watu ambao wakuwafanyia wema lakini sio yeye. Maisha yake hayaeleweki, kula kulala tabu. Yupo mtu wa kumpa, mpe. Unafeli wapi? Wewe mpe mtu yoyote. Ukimwona karibu yako mpe. Ndio inavyotakiwa. Sio unambwela mbwela unakaa hapo eti nini ni Suma na mpe nini maana yake nini? Kwa hiyo mtoto atakapata tabu, si ndio? Unataka apate tabu akija duniani?
Hapana shoga yangu, sijamaanisha hivyo. Lakini hilo ni jambo baya. Hata Mungu apendezwe lina. Mimba hii ni ya Suma. Leo hii mimi nitamkabidhi huyo mwingine, atakubali nani?
Yaani katika mtu mpumbavu, wewe mpumbavu namba moja. Eti Mungu apendezewe na iko kitu ambacho ulichokifanya. Kwa hiyo wewe uenda kudanga huko, Mungu anapenda kudanga. Mungu anapenda kudanga. Wewe kama limeshatokea, fanya, maliza kabisa. Sio unafanya vitu nusu nusu. Ili malizia kabisa. Ili hata kama kesho ukienda kuandikiwa dhambi kwa Mungu, uandikiwe dhambi yenyewe halali. Kama kitu umekifanya kweli. Hasa unafanya kitu nusu nusu ili iweje? Ugundue nini? Kuwa na akili, kichwa ujiongeze. Ndio maana kila siku mimi nakwambia.
Kuna mambo kila siku yanatokea mapya.
Ndio hivyo shoga yangu.
Na alipokuwa na mambo yule mtu.
Ehe.
Nini tena?
Mtu mwenyewe nilikuwa nakwambia yule yule mkako namuona yule. Yule usigeuke sasa. Anakuja huko.
Kaa tupo kwa mganga tena. Uishi na mambo wewe.
Yule ndo ambaye ametoka mjini.
Za size hapo.
Safi mambo.
Safi.
Safi, wazima kabisa.
Wazima.
Wazima.
Safi eh? Poa poa poa.
Karibu. Haya bwana, baadaye.
Unamjua?
Mimi kwanza namuona leo.
Mbona umechangamka namna hiyo?
Sasa mwezi kaonyesha uchangamfu.
Wewe huyo.
Sasa lile tatizo letu linaenda kwisha. Yule ambaye ndo atatatua tatizo letu, umesikia? Usahau sio kumuonea mtu huruma. Huu muda wa kukaza.
Haya maisha magumu sio. Upo shoga yangu? Sasa kama unaona utaona huruma wewe. Mimi nakupa plani hapo nakataa.
Hata sikatai shoga yangu wewe tena nakusikiliza. Lakini si unajua tena uoga.
Nakupendaga hapo tu.
Da, aise. Yaani kumbe wewe ni mjanja sana eh? Yaani ni mfano wa muindaji ambaye anawinda katika eneo la serikali. Naweza kusema kama pale Mikumi hivi watu wanaingia kwa kiingilio, lakini yeye kapita pita njia zake za panya panya hizo, kaingia na mshale wake na mkuki na sumu, kazi yake tu cha. Anamwinda swala yuko wapi? Yule pale, yule pale. Kaja kampata. Kwa hiyo ulikuwa unanilia mingo yani hapa pale, hatua kwa hatua. We
Hapana, lakini na imani ni Mungu tu pekee aliyesababisha haya.
Leo hii mimi unaniita kama nani? Unijui mimi kwako kama nani? Unanikosea.
Mimi ndiye niliyeamua. Sikuona malengo yako kwangu, ndio maana nikaamua kufanya kitu kama hiki.
Hapana. Haiwezekani uchukue maamuzi magumu kama hayo. Unajua jinsi gani mimi nakupenda. Ina maana gani sasa kuniahidi vitu vingi? Ina maana gani nakuuliza?
Suma, sikuona malengo yako kwangu. Najifunze kuishi bila Mwajei. Kuanzia sasa, haya ndiyo maamuzi niliyoyachukua na sitohitaji kurudi nyuma tena. Fanya maisha yako na mimi nitafanya maisha yangu.
Kwa hiyo mimi leo hii nakulazimisha yeye mapenzi. Mimi nakulazimisha mapenzi wewe. Ni kweli? Hivi kitu gani kimekubadilisha?
Suma, imetosha. Acha mashairi na ngonjera sasa. Inabidi ufanye maamuzi. Nimesema mimi nimeamua. Sitaki tena kurudi nyuma. Kipi ambacho uelewi?
Mimi naamini mnyonge kwenye dunia na thamani. Sawa. Umeamua kunionyesha hadharani. Usitumie udhaifu wangu ukanichapa fimbo mimi mnyonge. Kama makosa mara ngapi tunaongea na tunaelewana. Iweje leo unikane kabisa mimi? Kama unijui kweli. Inaniuma sana.
Sikuumbwa na wewe. Kila mtu aliumbwa peke yake. Tumekutana duniani. Basi tujaribu kuachana kwa sababu nahitaji kufanya maisha mengine. Huyu Mwajei unayemuona hapa ametengenezwa na wewe. Kwa hiyo usinilaumu. Haya ni matokeo ya ulichokipanda.
Mwajei. Mwajei.
nakusikiliza ndugu yangu. Maana nilikuwa naendelea na safari zangu, si unajua asubuhi kumekucha, kila mtu na kichaa chake. Kwa hiyo nimeona itakuwa sio vizuri, wenyewe wanasema usikatae wito ila kataa maneno. Kwa hiyo nikaona niache safari yangu kwenda kazini huku nije nikusikilize ndugu yangu. Pengine una kitu unataka kuniepushia, labda mbele hapo kuna nyoka au kuna kitu chochote cha ajabu ambacho naweza nikapita njia nyingine ikawa umenisaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio maana niko hapa nakusikiliza ndugu yangu.
Samahani sana.
Ndio, bila samahani
Najua mimi unifahamu.
haswa.
Ila mimi nakufahamu sana.
Aha.
Nilichokuitia hapa ndugu yangu, nilikuwa naomba uachane na mwanamke wangu.
Kwa hiyo ulichonisimamishia hapa, mimi nikajua kuna kitu cha muhimu nataka kuongea, kumbe ninachotaka kuongea ndio hicho. Kwa sababu ulikuwa samahani nyingi sana. Brother, samahani, samahani, samahani. Mpaka nikaona ngoja nikusikilize labda una kitu cha maana. Kumbe unachotaka kuongea ndio hicho. Hivi hujui kama unanipotezea muda? Hebu ngoja kwanza mimi niende kwanza.
Ngoja, ngoja, nisamahani kidogo sana.
Acha mambo yako bwana ajabu.
Ngoja. Naomba unielewe, mimi ni mwanaume mwenzio.
Unazungumzia nini?
Ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sawa. Mimi nilikuwa naomba uachane na ule mwanamke. Yaani siwezi bila yeye, yaani nateseka kwa kweli.
Jione sasa ulivyopungukiwa na maarifa ndugu yangu. Yaani unanifanya sasa nianze kukaa kwanza kukuonea wewe huruma. Kwa hiyo kwa akili yako ambayo ni finyu umekaa ukafikiria kwamba nikimuita huyu brother nikimwambia naomba ukae wachane na mpenzi wangu atakusaidia. Yaani ukafikiria mimi ninaweza kukusaidia wewe.
Iko ni kitu ambacho hamna. Hem, jaribu kuvaa husika. Mimi niwe wewe na wewe uwe mimi. Hivi wewe ungeweza kweli hicho unachosema? Yaani mimi nikwambie wewe naomba achana na mke wangu. Kwa hiyo utatoka hapa Bukelebe tu pa pe, ukifika kule mguu mosi mguu pili. Nimeambiwa natakiwa niachane na wewe. Unaweza hivyo?
Mimi nilikuwa naomba uachane na yule mwanamke. Yaani siwezi bila yeye, yaani nateseka kwa kweli.
Ndugu yangu, naona kama unataka kuchekesha watu walionuna. Yaani umekuwa ni maskini wa maarifa kiasi kwamba hujui hata ni nini unachokiongea. Aise? Ndugu yangu umekwama sana eh? Pole maskini. Unatia huruma mtoto wa watu. Mimi cha kukutoa hofu tu, nataka nikuondoe hofu. Iko ni kitu ambacho unachokitaka wewe, mimi ni kitu ambacho sikiwezi kabisa. Kwa sababu mimi na akili zangu timamu, siwezi kikakaa na yule mwanamke eti niongee kuhusiana na swala zima la kwako wewe. Kikubwa unachotakiwa kufanya wewe ni kujiangalia mwenyewe umekosea wapi, alafu ukae utafakari, ujue unafanya nini. Aidha umfate uongee kwa muda wako wewe na yeye wawili, sio unishughulishe mimi.
Nimekutana naye, nimezungumza naye, lakini sijapata jibu lolote sahihi zaidi ya kunikana na kunikataa kabisa kama anijui.
Angalia sasa ulivyokuwa. Sasa kumbe umeshamfuata, ameshakukanusha. Kwa hiyo kuna nini tena hapo kingine? Si swala limeisha. Alafu ni yale nilikuwa naongea. Ujue wewe unanipotezea muda ujue. Nimekwambia asubuhi kukicha, kila mtu na kichaa chake. Sasa hizi watu wengine wanaenda makazini, wengine wanaenda mashambani, kila mmoja na shughuli yake anaenda kufanya. Lakini wewe umenisimamisha hapa unaniongesha vitu vya ajabu. Ujue nachelewa. Hivi unajua sasa hivi ni saa ngapi? Nataka kuwahi kazini.
Sawa, ila kumbuka, nyoka unayemfuga wewe nilikuwa namfuga mimi zamani. Kwa hiyo usishangae, mimi ameniacha na ipo siku atakuacha na atakugonga pia.
Unachotakiwa kujua, nyoka huyo huyo uliomfuga wewe ambaye namfuga mimi sasa hivi. Kama wewe ulishindwa kujua kwamba nyoka huyo anaweza kuwa chakula, basi kwangu mimi naweza nikamchinja na nikampika na nikamla vile vile. Siku nyingine kuwa makini. Sawa kijana?
Yaani shemeji, nashindwa kabisa kuelewa. Yaani nashindwa kabisa kuelewa. Na kwa nini imekuwa hivi?
Sasa unanishangaza. Usichokielewa wewe kitu gani mpaka uelewi? Uelewi nini? Mwajei alichokifanya mimi naona kiko sawa tu, kwa sababu kwanza mwanaume hujielewi.
Ndio.
Kama ungekuwa unajielewa usingemwambia atoe mimba. La pili, kimaisha pia hujitumi. Mimi naona yuko sawa tu. Light ningekuwa mimi ningefanya hivyo hivyo tu. Kuna vitu vingine mnaweza kumshirikisha Mungu tu, mnavifanya ili mumshirikishe Mungu, kama kuna uwezekano hivi wa kuvikwepa, lakini wewe bado unamforce Mungu ashiriki. Kwa nini atoe mimba afu unamshirikisha Mungu? Mungu anapenda ujinga kama huu? Wewe uue afu umshirikishe yeye, anakubali wapi? Usiwe mpumbavu kiasi hiko. Jitambue basi. Kwa hiyo unasemaje? Maana sikuelewi, maana napika zangu hapa na mishemishe zangu ananisumbua sumbua.
Shemeji, wewe hujui tu jinsi gani mimi nampenda sana. Yaani Mwaje mimi nampenda kweli. Yaani siwezi, yaani kila nikijitahidi labda kumsahau nashindwa. Na mbaya zaidi kinachoniumiza kumpelekea mtoto mtu mwingine. Hiko mimi ndo kinachoniumiza zaidi.
Mtoto?
Ndio.
Kwa hiyo unanidai mimi mtoto? Mtoto ninaye mimi, si ndio? Ndio maana nakwambiaje, wewe ni mjinga. Na ndio maana umenyimwa mimba hivyo hivyo kwa upumbavu wako. Unanidai mimi mtoto? Ndio ukamdai Mwajei mtoto wako na nidai mimi.
Yaani wewe shemeji hauna tofauti kabisa na walinzi wa motoni. Yaani wewe mtu wa kunifariji mimi, lakini yeye ndo anikandia na unaonekana kabisa.
Nikufariji nini? Mimi nakupa ushauri. Na mtu ambaye anakuambia ukweli anakupenda. Mimi nakupenda na ndio maana nakwambia ukweli. Kafanye kazi. Uache umalio, uache usharobalo. Kiduku hiki, kiduku bila hela utakuwa na kiduku kama hiki. Cha kazi gani? Hela huna. Kijiji kizima wenzako wanaenda shambani, wanaenda kulima. Wewe kazi yako kuhangaikia mapenzi. Wewe umekuwa sharkani. Wewe vipi?
Kuwa shemeji umeleta habari njema. Mimi nimefurahi sana.
Ndio.
Ni kwa kitu kimoja. Hii habari ya ndoa naibeba mimi.
Ah?
Vinywaji mimi.
Wacha we.
Chakula mimi.
Wewe.
Muziki mimi.
Hadi maji ya kunawa pamoja na maji ya kunywa, kwa sababu kwenye kula kunakuwa na maji ya kunawa. Kwa hiyo hadi maji ya kunawa.
Mimi. Yaani, sasa maji ya kunywa sawa.
Nikajua atasema wewe.
Mimi maji ya kunywa tena safari nataka niweke historia hapa. Sio maji kwamba mtu anajitoa kwenye ndoo, yanakuja yale maji yale ya mjini yale unafungua.
Unaweka utofauti.
Ehe, mtu anakunywa akibakiza aendelea nyumbani. Sawa, kamati zote niachie mimi.
Wale warusha roho.
Nakwambia leo hii hapa atakuja, nakwambia mpaka nani imeshakuja kuimba hapa.
Nani yule msanii?
Yule mwanamuziki yule wa toka Dar es Salaam yule ananyoa hivi yule.
Msanii yule mwenye nyimbo yake ya makeup.
Make up wale kwamba watu kijijini huko lazima waje pake make up siku hiyo.
Wa kujiita.
Hiki tunachokifanya kama ni sahihi tutafanikiwa tu, na kama si sahihi hatutofanikiwa.
Tena ni lazima afe.
Sio kufa tu, nataka nikimuona akiteseka katika maisha yake yote.
Ni sawa kabisa.
Unajua leo nimeamka mvivu, yaani najihisi nimechoka.
Na hizo ni idea tu, kwa sababu sio kwamba umechoka, ni idea hizo. Yaani hapo nataka tu niambie nikachote maji na mimi maji sichoti, kwa sababu wewe ukiniona mimi lazima tutaanza idea zako hizo. Yaani nyinyi wanawake ni kama watoto wadogo, kwa muda wote mnahitaji kudeka, kudekezwa dekezwa. Lakini una haki, mimi kuna kitu nakifikiria, nataka nibadilishe biashara yangu nayoifanya. Kwa sababu kila nikiangalia sasa hivi haiko sawa kama zamani. Kwa hata kama ni wateja, yani siwapati kama vile nilivyokuwa navyowapata zamani. Kwa sababu kuna mwenzangu anauza samaki, rafiki yangu mmoja, yeye anauza samaki. Kwa jinsi ninavyoiona biashara yake inavyozidi kwenda, kidogo ananishawishi hata mimi nafikia hatua naifikiria na mimi nifanye hiyo biashara ya samaki, kwa sababu mzunguko wa biashara yake unaenda. Alafu nikiangalia mimi biashara yangu hii bado. Kwa hiyo kanishawishi na mimi nianze kuangalia niuze samaki. Umeona?
Naweza nikasema ni idea nzuri. Kwa sababu unajua unapofanya biashara afu haikuletei mafanikio yoyote au faida yoyote, inabidi uangalie upande wa pili. Yaani using'ang'anie biashara moja ile ile ukaendelea kufanya ile ile ambayo haina manufaa yoyote wala faida yoyote. Kwa hiyo kama unaona upande huu umeshindikana, nenda upande wa pili, haina shida. Yaani mimi sina cha kukushauri, ila ushauri ndio huo tu. Kama unaona huku inakukosti sana, ni upande wa pili.
Hiyo iko sawa tena sana. Manake pia nikiangalia mazingira ya hapa ni kiukweli, yaani ukiangalia
Nini?
Mbona unaanza kunitisha tena? Kichwa kimefanyaje?
Eh?
Kimefanyaje?
Hamna, itakuwa kimestuka tu, niko sawa.
Unanitisha.
Hamna usiwasi. Kutokana na
Nini? Nini?
Sielewi.
Nini? Subiri, subiri. Subiri. Nini? Nini tatizo?
Kichwa mbavu. Ah!
Mume wangu. Ukinifanyia hivyo mimi nakuwa sikuelewi. Niambie kitu kimefanyeje? Eh? Jamaa. Kisumu. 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 Nini? Tulia kwanza. Tulia kwanza. Niambie. Yaani sijui hata imekuwaje kwaje. Maana imekuwa ni ghafla sana. Yaani tumeamka asubuhi vizuri, tumekaa tumeongea vizuri, ila ghafla tu akasema kichwa kinamuuma. Mara sekunde akanambia anajisikia kichomi. Yaani kadri ilivyoenda mara akaanza kupiga makelele, anapayuka anapiga makelele. Anasema kichwa kinamuuma sijui ni. Yaani nashindwa hata jinsi ya kufanya kwa kweli.
Kwa hiyo aongei kabisa. Hebu mwangalie alivyokuwa.
Ndio anavyodai.
Alafu kama ni mambo ya hospitali, mbona mwili wake wa baridi? Kisumu. Kisumu. Alafu mbona mapigo yake ya moyo yanaenda mbio sana? Hebu mshike hapa, mshike. Na macho yake pia yanavyoonyesha kwamba hii sio hali ya kawaida. Shemeji, huu sio ugonjwa wa kwenda hospitali. Wewe niamini. Mimi nahisi itakuwa ni mambo ya kishirikina. Kwani hakuna mtu yote ambaye amegombana naye au labda kazini kwake huko au kuna kitu chochote ambacho amefanya?
Kiukweli sidhani kama kuna kitu chochote kakifanya au kuna tukio lolote. Maana ingekuwa kama kuna mtu kagombana naye, mimi angeniambia, ila anaonyesha hajawahi kugombana na mtu yoyote.
Mungu wangu, nini kimempata rafiki yangu? Mimi nina wazo shemeji yangu. Unaonaje tukaenda kwa mganga wa kienyeji? Maana unaona hii hali ni hospitali kabisa. Tukisema tujisumu tu kumpeleka hospitali tunaweza tukamkosa. Sababu inaonekana huyu itakuwa amerogwa. Kuna mtu atakuwa amemfanyia huu ubaya, maana sio hali ya kawaida. Mara kupiga makelele, mwili wake unakuwa wa baridi, mara unapanda joto, sio hali ya kawaida. Hebu jaribu kuthamini mawazo yangu na ujaribu kutoa nafasi, huenda tukafanikiwa.
Sawa, mimi sina budi, manake wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Kwa hiyo sina budi, inabidi tu twende kwa huyo mganga.
Basi sawa shemeji yangu, itabidi tufanye huo mpango haraka iwezekanavyo.
Oh, agenda pikinya pikinya biti mandota kufika Dar es Salaam kanitoka. Wa pikinya pikinya biti mandota kufika Dar es Salaam kanitoka. Unaitikia?
Sawa sawa.
Agenda pikinya pikinya biti mandota kufika Dar es Salaam kanitoka. Tunapata shida vijana, tunapata shida vijana.
Tunapata tabu vijana, tunapata shida vijana.
Agenda pikinya pikinya biti mandota kufika Dar es Salaam kanitoka. Tunapata shida vijana, tunapata shida.
Vijana tunapata shida.
Haya zingimza baba.
Baba yangu, tumekuja hapa tuna matatizo makubwa sana. Yaani nimezunguka huko kote vya kuzunguka huko kote, nimeona tatizo langu ni hapa tu, utanisaidia. Na ndugu yangu huyu kaanza tu ghafla anapiga makelele, mara anagalagala, mara anajitupa. Nikafikiria hili swala sio la kwenda hospitali hata kidogo, na ndio maana nimekuja hapa babangu ili tusaidie ndugu yangu apone kwa gharama yoyote ile. Niko chini ya miguu yako na kuomba na kuomba ndugu yangu, hii hali mimi siliziki nayo kabisa babangu.
Yaani ni kweli tulikuwa tunaomba tu msaada wako. Maana mimi hapa nimechanganyikiwa, sielewi hata nifanyeje. Maana imekuwa ni ghafla, tumeamka asubuhi tumeongea vizuri, ila ghafla imetokea tu anaanza kupiga makelele. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana msaada wako, tusaidie.
Eh?
Lakini huyu anaumwa. Lazima tupate msaada kutoka kwako, maana nimekwambia hakuna mtu mwingine wa kuweza kutusaidia zaidi ya kwako wewe babangu.
Toka sitaki mara, toka toka toka, sitaki matatizo, toka.
Sasa
Shemeji, nilikwambia bora hata tungeenda hospitali.
bana na samahani, lakini ndugu yangu anateseka sana.
Toka! Toka! Kijana! Nimesema sina msaada na nyinyi.
Lakini sasa kwa nini
Toka! Toka! Toka baba, toka! Usinitafutie maneno, usinitafutie matatizo.
mshike huko na wewe?
Toka! Toka naye!
Jikaze kidogo.
Nyakwenda tena.
Vuta huko, vuta huko. Shika huko.
Usinitafutie maneno, usinitafutie matatizo.
Lakini baba, angalia
Toka! Nimesema tokeni! Anendeni!
Shemeji, lakini mimi nilikwambia haya yote yasingetokea.
Atoka! Wewe kenda pikinya pikinya biti mandota, fika Dar es Salaam kanitoka. Ogenda pikinya pikinya biti mandota, kufika Dar es Salaam kan mawawa.
Yaani shemeji, hapa nilipo sijui hata nifanyeje. Maana tumeenda kule tumefukuzwa. Yaani hapa cha msingi ninachoona bora tu twende hospitali.
hospitali tena. Shemeji, kwani nilikwambiaje? Kama hospitali tushaenda mafamasi huko, tushapokea ushauri wa madokta, dawa ameshapewa, bado hali ile ile. Usione vile mganga ametufukuza. Ukiona mpaka mganga katufukuza, huenda kuna kitu tayari ameshakiona. Maana pale alisema ondokeni, sitaki kufuatilia katika maisha yangu. Huenda ikawa pale kuna kitu. Laiti ingekuwa ugonjwa huo hospitali, mganga asingeshindwa au angetuambia shemeji.
Shemeji, yaani mimi naona unaongea tu vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Yaani hapo mimi naona cha msingi twende tu hospitali. Achana na haya mambo ya kishirikina. Duka la madawa tofauti na hospitali. Pale tumeenda pharmacy, twende hospitali.
Huyu mimi ni ndugu yangu, lazima mimi niumie. Hospitali hatuwezi kufanikiwa kitu, tutakuja tutampoteza. Hapa solution tuangalie alternative way ambayo ni kwenda kwa mganga mwingine, full stop. Yani no more than option, kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa. Hospitali tazama mwenyewe, tazama. Angalia hii hali. Ni hali ya hospitali hii kweli?
Shemeji.
Tushampa vidonge mara ngapi? Mbona hiyo homa haijatuliza? Naomba please kubali ushauri wangu, huyu twende kwa mganga mwingine. Yaani hiyo ndio the non stop, lakini zaidi ya hivyo yani tutazidi kuendelea tu, tunazunguka kila siku, leo hospitali hii, kesho hospitali hii, yani hakuna cha msaada.
Shemeji, yaani nisikilize kwanza na mimi. Mimi ni binadamu. Basi nakuomba at least kidogo na mimi nisikilize. Twende hospitali.
Haya basi sawa. Mimi nikiondoka wewe unafanyaje? Haya ndo mfano mimi nimesha nakwambia shemeji mimi naondoka. Utampeleka wapi huyu? Usiwe hivyo shemeji. Wewe naomba tu kubali ombi langu. Huyu twende kwa mganga mwingine. Tusipoteze muda shemeji. Tujiandae ikiwezekana kesho tuende au hata
Kisumu.
Kisumu. Kisumu. Emu mlaze hapa kwanza. Mlaze. Kisumu, utapona. Utapona, sawa? Angalia. Angalia.
Basi
Hapana. Hapana.
Wewe
Nisamehe.
ni bingwa sana kufuatilia mambo ya watu.
Hapana.
Ni bingwa sana kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Hapana. Hapana.
Sogea hapa.
Nasogea.
Nimesema sogea. Nakupa onyo. Tena iwe mwanzo na mwisho kushirikiana na ile familia. Na ukiendelea, nitakacho kuja kukufanya utajuta maisha yako yote.
shemeji, sasa hivi mbona uko hivyo? Maana toka siku zile umekuja unaniambia nitakuja, naona kimya mpaka leo hujaja. Kuna tatizo gani?
Hivyo unacheza mchezo na maisha ya mtu, si ndio? Kwa nini mnanifuatilia lakini eh? Au wewe mimi nikifa utapata faida gani? Sikiliza nikwambie shemeji, upumbavu wenu mlioufanya wote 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 sitaki mnishirikishe. Kama ng'anya la kwenu la kwenu, kwa nini mnapenda kunifuatilia? Eh?
Mimi kama nani mpaka mniungishe mimi nakusana na familia yenu mimi? Nimezaliwa peke yangu, mmezaliwa peke yenu. Kwa nini mnapenda kuninyanyasa lakini? Nimesema sitaki. Sitaki kuwa karibu na nyinyi. Afe, afe, sitaki. Moja, mbili.
Shemeji, nashindwa
We, stop. Nani shemeji yako? Ondoka. Nimesema ondoka. Kwa unakuwa mgumu kuelewa, ondoka.
yaani nashindwa.
Hujaondoka. Toka. Kwenda, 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 kwenda. Toka. Tena nasema hivi, usirudi tena hapa. Na ukikanyaga nitakuonyesha. Pumbavu. Yaani kila kitu nyinyi tu mnapenda kunishirikisha. Unataka mimi nife? Mimi siwezi kufa kwa sababu yenu bwana. Tena msikanyage hapa. Wewe na wewe mumeo wote sitaki kuwaona.
Habari yako dada?
Salama.
Mbona unaonekana unalia? Shida ni nini?
Dadangu, tatizo ni kubwa sana. Yaani labda ukaribia kwanza chini kidogo ndo naweza kukuhadithia.
Hebu nielezee kwanza tatizo ni nini?
Kiukweli dadangu, najua unifahamu
Kweli kabisa sikufahamu.
wala sikufahamu, ila tatizo lilikuwa tu la ghafla kwa mume wangu. Tulikuwa tu tupo kwenye mazungumzo ya kawaida, yaani siku tumeamka vizuri tu tupo kwenye mazungumzo ya kawaida, ila ghafla mume wangu akaanza kujisikia vibaya. Licha kujisikia vibaya, akaanza kupiga makelele kama mtu ambaye aliyechanganyikiwa. Basi toka hapo tatizo lake ndo likawa hilo, akaongea, azungumze, afanye chochote. Tumejaribu kuhangaika huku na kule, imeshindikana. Kwa hiyo hapa tumekaa
Du, pole sana dada yangu. Tena pole sana kwa matatizo ulionayo. Ila mimi nakuahidi kitu kimoja. Mimi nitakusaidia, mume wako atapona na atarudi katika hali yake ya usawa kama alivyokuwa mwanzo.
kweli. Unasema kweli utanisaidia?
Ndiyo, ni kweli. Hata mimi pia ndugu yangu nilishawahi kumkuta tatizo kama hili.
Kweli dadangu, utanisaidia?
Basi usijali, mimi nitakusaidia. Atarudi katika hali yake kama mwanzo. Na kama sio leo jioni, basi hata kesho nitakuletea dawa, hatatumia, hatakuwa sawa kabisa.
Yaani kiukweli nitakushukuru sana tena sana ukinisaidia, maana faraja yangu yote ni kumwona mume wangu akiwa katika hali ya usalama. Sipendi kumwona akiwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo utakuwa umefanya msaada mkubwa sana kwa upande wangu, hata Mungu mwenyewe anashuhudia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Mungu akipenda tutaonana.
Sawa, karibu karibu tena.
Pole, ugueni salama.
Ah, sawa, karibu.
Aya, asante.
Mama, usijali, utapona sawa, utakuwa sawa, usijali.
Natumai ile siku uliokuwa unaisubiria leo imefika. Nilikuahidi kuwa nitakuletea dawa na mume wako atakuwa sawa. Na dawa yenyewe ni hii hapa. Mume wako atatumia, atakuwa salama na atarudi katika hali yake ya mwanzo.
Yaani nitakushukuru sana tena zaidi ya sana. Yaani sijui hata niseme vipi au nikushukuru vipi, ila nina imani mwenyewe Mungu ndo anajua, ila nitakushukuru sana tena zaidi ya sana. Mume wangu, utapona sawa? Mume wangu, kaa vizuri basi. Jitahidi, jitahidi, jitahidi unywe dawa upone.
Kisumu. Kisumu. Uko sawa? Vipi? Uko sawa?
Ndio.
No. Yaani kiukweli mume wangu, huyu ndo dada ambaye amekusaidia. Mara bila yeye sijui sasa hivi ningekuwa kwenye wakati gani. Maana huwezi amini rafiki yako wewe, yaani wa damu damu, yaani niseme kama ndugu yako, aliniacha katika njia panda sana. Aliniahidi kuwa atanisaidia, tutakuwa kwenye hali na mali, lakini huwezi amini, alinifulumusha kama mbwa na hataki hata kuniona. Sio mimi tu, hata wewe hataki hata kukuona. Sijajua tatizo ni nini.
Sina budi kukuambia nashukuru kwa sababu wewe ni zaidi ya ndugu. Mke wangu, sio kila unaocheka naye basi waashiria kwamba ana furaha dhati kutoka moyoni. Hapana, wengine ni wanafiki tu. Ila naamini msemo usimdharau usiyemjua, kwa sababu hujui atakusaidiaje. Nashukuru sana dadangu, kwani bila wewe nisingekuwa mimi. Nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia na kuwa mzima mpaka sasa, ukishirikiana na mke wangu kwa hali na mali. Sina cha kukupa zidi tu kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana.
Mimi napenda kusema jambo moja tu. Hiki nilichofanya ni wajibu wangu. Wewe ni binadamu mwenzangu, kwa hiyo lazima nikusaidie. Isitoshe tatizo ulilokuwa nalo wewe, hata ndugu yangu pia alipitia. Nami nikaona si budi kukusaidia, nikakusaidia. Alafu isitoshe kitu kingine, wa kushukuriwa hasa ni Mungu na sio mimi. Sababu sidhani bila Mungu, sidhani kama mimi ningeweza kukusaidia wewe. Yaani kikubwa ni hivyo tu.
Ni kweli uko sahihi, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu nisingepona, ni kweli. Lakini huyo huyo Mungu anakuambia jisaidie naye akusaidie. Kwa kuwa umenisaidia mimi naye akanisaidia. Kwa hiyo napaswa kukushukuru. Na kitu kingine, usiishie hapa tu na hilo ondoa shaka, kwa sababu nataka tuwe kama ndugu. Ukijisikia muda wote kwangu karibu, na sisi kwako tutakaribia.
Basi asanteni na nyinyi karibuni nyumbani, jisikeni. Yaani kwa sasa tushakuwa kama ndugu katika shida na raha, tutasaidiana.
Hiyo haina shida.
Basi sawa.
Mke wangu, unajua kuna kitu nataka kujua.
Rebeka.
Nilitamani kukuuliza muda mrefu tu, lakini kaona si wakati wake kukuuliza. Nikasema nikipata muda wa kutulia chini na wewe nitakuuliza tu.
Ni kitu gani iko mume wangu?
Hivi ulichokifanya wewe kwako unaona ni sahihi?
Sidhani kama nitakuwa nimekosea mume wangu, naamini niko sahihi kwa 100%. Kwa sababu naomba ukitaka kumwangamiza adui yako, lazima ujenge urafiki naye ili kutimiza kile unachotaka, na una uwezo wa kumwangamiza pasipo yeye kujua kama ni wewe unayemwangamiza.
Sina nia mbaya ya kukuuliza hivyo, hapana. Nina nia nataka nijue, kwa sababu kila hatua ambayo unaifanya wewe ni lazima unishirikishe na mimi ili nijue.
Basi mume wangu sijali, ila nisamee kwa hilo maana sikukushirikisha hilo swala. Lilitokea tu kama emergency. Ila kwa sasa hivi mambo yetu yatakuwa sawa sawa kabisa. Chochote tunachohitaji kufanya tutafanya vizuri, kwa sababu ile familia ishakuwa karibu na sisi. Maana wenyewe washasema karibu nyumbani muda wote. Umeona? Kwa hiyo tunafanya chochote bila wao kujua.
Ila nakuomba kitu kimoja, nisikilize vizuri.
Kitu gani tena?
Naomba uwe makini. Naomba uwe makini. Maana mwenyewe ushanielewa hapo. Umakini wa kiasi gani ambao unahitaji kutoka kwako.
Nakuelewa. Na nakuhakikishia 100%.
Hakuna mwanamke ninayemwamini kama wewe. Yaani ndio ambaye nakuamini. Ila tu ninachokuomba kitu kimoja. Ule undugu na urafiki usije katokea siku moja ukabwabwaja bwabwaje. Yaani ukazungumza kile kitu ambacho tunachokifanya. Maana mimi najua ukaribu ambao uliopo, mara ndugu, mara jamaa, mara unaenda unakaa kwake kabisa, mara unaanza kufunguka tena ya ndani. Mara hivi tulifanya hiki na usifikie huko.
Mume wangu, hakiwezi kikatokea kitu kama hicho, nakuamini. Hakikishia 100%, hakiwezi kikatokea kitu kama hicho. Zaidi kikubwa tujue kipi tunafanya na kipi kinahitajika kufanyika basi.
Nakuomba chonde chonde mama, umakini unahitajika. Maana si unajua.
Usijali kwa hilo mume wangu, limeisha.
Sawa.
Kuna nguo nimezipenda nataka uninunulie. Hizi hapa.
Kwa hiyo nguo ndo ambayo wewe umeipenda kabisa.
Ndio.
Ah, ni nzuri ila kwa upande wangu mimi sijaridhia nayo kwa sababu kama wewe ni mke wangu nguo kama hizo haiwezi kukufaa. Unaona? Ingekuwa nguo kidogo mzuri ya heshima ningekununulia, lakini nguo kama hii mke wangu hata kutoka na kuwa na mashaka bwana eh. Wakikuona familia yangu kidogo lazima watanifikiria tofauti. Ikiwa nikionekana mimi ni mwanaume mwenye heshima, mke wangu vaa hivi, hapana. Ila ingekuwa nguo nyingine kama mke wangu ningekununulia, lakini angalia nguo zingine bwana.
Kwani mimi kijana, mimi sio mzee, univalishe manguo marefu ni ya nini? Mfunza leti.
Okay, sawa, tuachane na hawa. Unajua kuna kitu mimi nakifikiria. Ikiwa kama yule mdada sijawahi kukutana naye sehemu yoyote, pia sifahamiani naye. Sasa inawezekana vipi mtu tu ambaye hamfahamiani hakusaidie? Sijajua, labda upande wako ushawahi kukutana naye sehemu yoyote?
Kiukweli sidhani, hata mimi mwenyewe simjui wala simfahamu, ila ili siku ya kwanza ambayo naonana naye au tunakutana mimi naye alinikuta nje, wewe ukiwa kwenye hali mbaya sana, akaniuliza, dada, vipi, mbona upo katika hali kama hiyo? Nikamwambia mume wangu anaumwa, yupo katika hali mbaya sana. Akaniambia basi sawa, mi nitakusaidia kuhusu hilo usijali. Mi sijawahi kukataa hata kama mtu simjui wala sijawahi kuonana naye, ila nilichojali wewe kuwa mzima tu na kupona kwako. Aliniahidi atanisaidia na kiukweli kanisaidia mpaka unafikia kuwa katika hali kama hiyo. Ila rafiki yako kipenzi, huwezi amini, alikataa na alitukana mimi na wewe kuwa hataki hata kutusikia hata kutuona. Sikuwa na jinsi na sikuwa na uwezo wa lolote cha kufanya, ila huyo dada ndo alijitokeza akatusaidia.
Kwa dunia tuliokuwa nayo au karne hii ya sasa hivi, ni vigumu kukusaidia mtu asiyekujua. Unaona? Na ndio maana nauliza, nakuwa na mashaka, ila siwezi kusema sana kwa sababu huwezi kujua moyo wa mtu uko vipi, kutokana hata huyo rafiki yangu wenyewe kashindwa mimi kunisaidia, na ndipo unapokuja mtu kujua kuwa yupi rafiki wa kweli na yupi ambaye si rafiki wa kweli. Sasa sina budi sana kufikiria Ila lazima tu nilikuwa tuna mashaka kwa sababu mke wangu nimeteseka sana na nimeumia kwa muda mrefu. Kiukweli ugonjwa umenitesa. Nimepata tabu sana, nimeumia. Umeona? Kwa mtu mwingine asingeweza kuvumilia. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa navyojikaza mimi, kwa mtu mwingine ingezidi kumsumbua, na hata kufa ingekuwa tayari ashakufa, ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu mpaka leo niko hai, ni jambo la kushukuru. Ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu nashukuru kwa kunifanya mpaka sasa niwe mzima. Pia najiona ni mtu mwenye bahati sana kupata mwanamke mwenye uvumilivu kama wewe. Ni jambo la kushukuru na ndio maana nazidi kukupenda mke wangu. Nakupenda sana. Kufikia huko.
Hilo la kufikiria au tufikirie halina msingi wowote, halina sababu yoyote. Ila cha kujali wewe uko mzima wa afya na mimi niko mzima wa afya. Ila nilichokuwa nawaza sana wewe upone, na ushapona. Hayo mambo mengine, fikra zingine achana nazo.
Najua utashangaa na ujio wangu wa mimi kuja hapa shemeji, ila kila jambo lina makusudio yake na ndio maana nimefika hapa. Vipi hali zenu?
Safi.
Vipi ndugu yangu hali yake naye?
Mzima wa afya.
Sasa shemeji, mimi kuna jambo moja ambalo linanitatiza. Unakumbuka that time tulienda kwa mganga kitu tulichoambiwa? Jana katika pita pita zangu ule mtaa ule bwana kwa kina Ndaza kule, Ndaza yule kule pale chini, ukiwa unatoka kwa Ndaza ili njia ya barabara unakuja kwa hivi. Sasa nikakuona wewe upo na yule dada mkawa mnatoka hivi, mimi nikawa nakunja hivi. Ila kwa bahati nzuri au mbaya nyinyi hamjafanikiwa kuniona. Hivi unajua chanzo cha matatizo yote haya ni nani? Yule dada ni mchawi.
Nilijua tu ulikuwa unatafutia kisebengo cha kujikosha, kujipelemba kuja hapa. Aendelea na kusikiliza.
Na hata hivyo siku hiyo mimi nipo mchana, jua leo pe linaniliu. Kanitokea yule dada na akanipa vitisho. Kwa nini mimi niwapeleke nyinyi kwa waganga? Na ndio maana hata siku hiyo ulivyokuja kwangu nilikwambia mimi sitaki mazoea nyinyi kwa sababu nilikuwa naogopa roho yangu.
Sasa ukisikia umbea na unafiki ndio huo. Tangu lini mchawi anaanga mchana?
Kweli shemeji,
Wewe tangu lini mchawi anaanga mchana? Yaani wewe ulikuwa unatafutia sababu ya kuja hapa kujikosha.
nimemuona kwa macho yangu.
Yaani umbea na unafiki ndio huo. Kwa sababu yule mimi kanisaidia. Angekuwa amemloga mume wangu yeye asingeweza kunisaidia. Wewe ulinikimbia wakati mimi nina shida, sawa, na kunifukuza ulinifukuza. Ulisema usitaki kuniona mimi wala mume wangu. Nilikuwa nakusabi tu na nilikuwa nakuangalia tu ulipokuwa unatoka huko unaleta kongolo zako hapa. Sikiliza nikwambie, kama umekosa kazi ya kufanya, katafute kazi ya kufanya. Ajira zipo nyingi. Kabebe hata mchanga katutuse. Usijifanye soksi zako hizo papa na nguru kama mpiga mieleka tena samahani.
Wema wangu tu shemeji ndio umenileta mimi hapa. Siku zote mchawi waga ni mnafiki. Mchawi anang'ata na kupuliza shemeji. Yaani misri ya panya tu. Kwa hiyo usiponisikiliza mimi shemeji utapotea shemeji yangu. Kwa hiyo yule ni nyoka, yani hafai.
Wewe kelele, nahisi umekosa maneno ya kuongea, sawa? Mimi yule namchukulia kama ndugu yangu kwa sasa kwa sababu kanisaidia kwenye shida. Sikujua janga lile mimi angenisaidia nani, sawa? Na kuona umekosa kazi za kufanya na kuomba uondoke.
Yaani wewe hauna lolote ila umekuja hapo nigombane. Haya, toka.
Lakini shemeji, utakuja kunikumbuka shemeji.
Toka, nenda nenda nenda.
Kweli?
Nenda.
Kweli, sawa, najua hapa mimi sio kwangu, nitaondoka.
Shika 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 shika.
Lakini shemeji utakuja kunikumbuka shemeji.
Toka, nenda nenda nenda, usiniharibie siku.
Mdomo huu shemeji utauba.
Kuku wewe, toka.
Sawa, mimi naenda, lakini shemeji mdomo huu.
Nenda.
Nashukuru.
Sitaki kusikia maneno yako.
Nashukuru, nashukuru.
Nenda kuku wewe. Ugombanishi tu ndo na uwezo.
Kwa hiyo
Unajua
Bwana Kisumu.
She bwana Makame.
Vipi ndugu? Shem vipi?
safi mzima.
Kwema?
Kwema. Maana jua linawaka mpaka basi.
Ah. Jua linawaka kweli kweli. Hadi unaweza ukachanganyikiwa.
Acha tu jua ndugu yangu. Mimi naumwa ndugu yangu, nashindwa kuja kuniona kweli? Huu binadamu?
Ndugu yangu. Ah. Tusameane basi kwa yote, kwa sababu unajua harakati ndizo zimenifanya mpaka sijaweza kukuona wakati unaumwa. Tusameane kwa hilo. Isipokuwa mimi huu mguu unavyoniona, mguu huu ni wa kwenu.
Huo
Nilikuwa nimetoka huko ninapotoka na kuja kwenu.
Kwetu.
Ndio. Nadhani Atifu unamjua vizuri, mnamjua vizuri wote kwa ujumla.
ndio mimi Atifu namjua.
Ndio.
Kiukweli kabisa Atifu hatupo naye tena duniani.
Mshemeji kwanza usituchanganye. Hatupo naye duniani kivipi?
Ninavyokuambia hivi, Atifu hatupo naye duniani, amefariki. Na hivi ninavyokuambia watu wanapanga maandalizi ya msiba.
Alikuwa anaumwa?
Kiukweli amefariki tu. Watu wamemkuta amefariki. Sasa sijajua sababu kwamba alikuwa anaumwa ama la. Sifahamu hilo.
Hajapata ajali yoyote? Sasa tatizo itakuwa ni nini?
Hakuna ajali yoyote.
Aise.
Unajua tu ahadi ikishafika, basi ahadi ikishafika haina budi, mtu lazima unaondoka.
Unajua nikwambie kitu bwana Makame, mimi Atifu ni kama ndugu yangu. Sijui umenielewa. Na Atifu tulikuwa tunaishi pika na kupakua. Si umenielewa? Lakini japo wanasema marehemu asemwi, mimi nafsi inaniuma. Mimi nimepatwa na matatizo ndugu yangu.
Mume wangu,
Lakini Atifu
subiri kwanza, kuna vitu vya kuongea. Mtu akishaondoka mbele za haki inabidi umtakie mambo mazuri na mema, sio muongelee mambo mabaya.
sawa.
Subiri kwanza, huwezi kujua alikukosea kwa sababu gani au kulikuwa na tatizo gani, usimhukumu.
Mimi simhukumu. Hii tu nataka ni zilishe kuwa kwa Mungu yupo. Unachokifanya Mungu anakuona ndugu yangu.
Sahihi kabisa. Unajua ndugu yangu, hakuna mwanadamu aliyetimia. Makosa yapo katika fungu la wanadamu. Kwa hiyo hebu tuache basi kumzungumzia. Kilichobaki sasa hivi ni kumuombea ili aweze kulazwa mahali pema peponi huko alipo. Kwa sababu tunapomzungumzia vibaya huko alipo pia anaweza akapata matatizo makubwa tu.
Sawa.
Ila habari ndiyo hiyo. Kwa cha msingi ndugu zangu na miomba, nyinyi kwani mlikuwa mnaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea kwenye shamba langu huku bondeni. Maana kipindi kile nimepatwa mimi na matatizo nililiacha. Sasa hivi niko vizuri, kwa hiyo nikaona acha sio mbaya niliangalie shamba langu, eneo langu lipo katika mazingira gani. Yale yale niloacha au nimefanyia mabadiliko. Kwa hiyo nilikuwa naelekea huko. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hicho ndio kinachonipeleka huko chini. Ila kwa kuwa umenifikishia hili, kwanza acha nifike sehemu husika, afu kwenye eneo langu nitafika.
Basi na mimi kwa sababu mguu ulikuwa ni wa kwenu, tuongozane, tutaachana hapo katikati.
Twende ndugu yangu. Ndugu yangu mimi huyu.
Jambo la kusikitisha kweli.
Karibu sana. Jisikie amani. Kweli tumeamini na tunazidi kuamini kwa wewe ni kama ndugu. Hatukujua kama unaweza ukaja. Lakini kwa uwepo wako kweli tunaamini kwamba Wewe ni zaidi ya ndugu. Karibu sana, jisikia amani.
Mimi napenda kusema asante. Maana hata nikikaa tu lazima tu miguu itaniwashawasha tu nije huku. Maana kukaa bila kuona ni sijisikii. Kwa ndo maana naamua tu ngoja nikanyoshe nyoshe miguu kwa jirani pale. Basi.
Huo ni wajibu wetu kwa sababu wewe ni zaidi ya ndugu. Kwa ushirikiano tulotuonesha, na sisi hatuna budi kukuonesha upendo wa dhati kutoka moyoni, au sio mke wangu?
Sawa tu, ila mbaya zaidi hapa kuna taarifa ya msiba.
Msiba? Msiba wa nani?
Hatifu yule kaka nilokuambia juzi siku ile kuhusu yale maswala, yule kaka kafariki. Ila mbaya zaidi msiba wake unasikitisha sana, kwa sababu hajaumwa wala hajapata ajali yoyote. Yaani hiko ndo kinachonishangaza na ndo kitu ambacho kinasikitisha.
Wewe unataka kuniambia yule kaka tulikuwa tunamzungumzia juzi amefariki?
Hey, amefariki.
Amefariki kweli. Na isitoshe kwa tuliishi kama ndugu. Unajua yule mimi na yeye tumekuwa wote. Yaani tumecheza sehemu moja tukiwa wadogo. Na chake changu, changu chake. Kwa hiyo ile inanisikitisha kuwa ndugu yangu ameniacha katika question mark, kwa sababu nilimuona kama ndugu, japo anasema marehemu asemwi, ila mimi iliniuma kipindi naumwa, alishindwa kuvumilia na kunitenga kama ndugu yake, ila yote mimi nimemsamehe. Kikubwa tu namuombea dua apunguziwe adhabu za kaburi. Umeona eh? Kwa hiyo ndo hivyo, hatuko naye tena ndugu yangu. Hivyo nasikitika, bado tuna majonzi kwa sababu nimempoteza mtu ambaye mtu wangu wa karibu, nilikuwa nashirikiana naye majambo mengi sana mimi na yule mtu.
Mume wangu usiongee sana, maana kifo chake yani kwa kweli yani bado sijaingia kwenye nani kabisa, yani bado kinashangaza.
Ndio hivyo.
Yani japokuwa alinitenga nini, alinikana, lakini
Samahani shemeji, kama nitakuwa nimekukosea kukuuliza hili swali.
Usijali, uliza.
Hivi umeolewa?
Ndio, nimeolewa na nina mume.
Sawa. Sina maana tofauti na hili swali nilokuuliza, ila maana yangu kubwa nitaka nifahamu kama una mume, kwa sababu unajua si wanaume ni wadhaifu. Endapo tu mumeo anakuona unatoka tu unaingia, unatoka unaingia, si unajua pasipokuwa na taarifa maalum kidogo atakufikiria tofauti, au anaweza kaja hapa tukagombana naye, kumbe tofauti kabisa. Sasa kitu ambacho mimi nilichoona au nachokitaka, tungefahamiana naye kama we tulivyofahamiana, ili tuzidi kudumisha undugu na ujamaa, imradi tuzidi kuishi kwa amani na kwa upendo zaidi, au sio mke wangu?
Umenena.
Kwa hilo usijali shemeji yangu. Kwa hilo usiwe na wasiwasi. Kwa kuwa tu yuko busy na mambo yake, lakini ipo siku tu mtakuja mtaonana na mambo mengine yataendelea.
Ndio. Basi kwa hilo halina shida. Sasa mke wangu,
Urudishe tu hivyo hivyo, sasa hivi utaiba nani?
sio pa kupaamini hapa, unajua manake hapa wezi, yani hapa wezi bila kufanya mazingira hapa.
Viatu vyako hivi huku siku unatafuta nini? Ah, hivi nani sasa?
Izeza. Ulijua nitakuwa cha huyu? Ulijua nitakuwa cha huyu? Eh! Umenifanya umenisahau. Eti umenisahau. Izeza. Unanifanya umenisahau. Kumbuka vizuri. Kumbuka.
Kaka, nadhani unajua matatizo ya mpwao. Toka siku nyingi na kuhadisia jinsi alivyo. Leo ameondoka huko, hanijui kwa heri wala kwa shari. Huyu mtoto ndo ananisaidia kwa kila jambo.
Sasa mama, maneno yote yanatoka wapi hayo?
Leo amekuja.
Eh? Maneno yote yanatoka wapi? Hali ya kuwa unafahamu mimi nilikuwa nikitafuta maisha. Ndio maana nimechelewa kuja kukuona mamangu.
Sielewi mtoto huyu ana matatizo gani.
Zungumza basi taratibu ili kusudi nini tutapata maelezo.
Basi mama, ongea taratibu.
Na ujio wake mimi huyu naujua.
Ndio.
Huyu akili yake yote ipo katika kulisi mali. Yale mashamba yangu. Sijui unaelewa.
Kwa alikotoka amejia mali ili kusudi wewe uondoke apate kulisi. Ndio maana yake.
Alichojia hicho tu, hakuna kingine kaka.
Mama taratibu basi mama, ona
Sio majukumu yako wewe peke yako.
Lakini mama, kwani mimi nikosea wapi? Nimekosea wapi? Mjomba, kwani mimi nimekosea wapi labda nipate kujua?
Sawa, lakini kuzungumza yeye ndio tayari kishazungumza ili kusudi mjomba pale unapokuwepo unapoondoka angalau hata barua hata kidogo hamna mjomba.
Kaka unisikiliza kwa makini.
Nakusikiliza.
Ninachokuambia kuanzia leo. Mali zote, mashamba yote na nkabidhi aliyekuwa ananijali, sio wewe. Ulizi chochote Ndio nimeshakwambia.
Mama.
Huyu anahusika na nini katika familia yetu? Huyu kwani ana nguvu gani katika familia yetu? Ni mtu ambaye ashei damu na sisi. Wala si ukoo wangu mimi. Kwa nini upende kumpa kila kitu mama yangu kwa sababu gani?
Mama.
Kwa nini?
Mama. Kitululu, sio muda kulaumu. Mama naumwa, unaongea nini? Tuangalie salama yake. Mama! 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 Mjomba. Mama. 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 Mama.
Ah, umenikumbuka sasa. Umenikumbuka sasa. Umenikumbuka vizuri kabisa. Nilimtuma mjumbe wangu lakini alishindwa. Alishindwa. Sasa nimeamua kuja mwenyewe kutimiza hii kitu. Nimekuja mwenyewe. Ulihangaika sana wewe. Ulikukuluka kukuluka sana wewe kwa waganga wote. Wote. Na mimi nilikuwa najua kila hatua unayopiga. Nilikuwa nikiangalia hapa kila hatua. Na huwezi kupona.
Kumbe ni mbaya.
Hata kama nimekuja kumaliza mwenyewe. Hii ni zamu yangu sasa. Ni zamu yangu. Ni zamu yangu.
Nilihangaika ndugu yangu nusura kufa. Kumbe ndo chanzo. Nimekukosea nini?
Ulifikiri nimefurahiwa na kile ulichokifanya? Sijafurahiwa nacho kabisa. Ndio maana nimekuja mwenyewe kumaliza kila aina ya fitna. Nimekuja kukuondosha. Nimekuja kukuua kabisa.
Eh?
Hapana. Sikukupa uchawi kwa kuangamiza wanadamu. Nimekupa uchawi kwa kujilinda mwenyewe. Haikuhusu. Kwani wewe uko pamoja na hawa? Eh? Uko pamoja na hawa? Inzenza, uko pamoja na hawa? Sema kama uko nao pamoja ili nianze na wewe. Nimekuja kwa kuwalinda. Sasa basi, naanza na wewe kisha nafuata na hawa. Maana naona uko kimbele mbele sana wewe.
Eh.
Usiogope. Usiogope. Nimekuja kwa ajili yako.